Mamake utafikiria ako na mboro.
Waachana hata na mamake, ungemtinya yeye peke yake, wewe ungetoshana.
Mimi nitaongea shit kuhusu mamake juu nimemuona mamake anakadi kama amesikia kama ako na mboro.
Ungetoshana, wachana na mamake. Achana na mamake, wachana na mamake. Ungemutinya huyo mwanaume peke yake ingetosha. Wachana na mamake. Mamake hajakuja kupigana vita hapa. Huyo mwanaume ungemtinya tu, ungeweka dildo mtinye vizuri, angekuwa na nguvu ya kwenda kusambaza uke ya mwanamke huko akiambia sijui imefikia Diana, sijui imefikia nini.
Mi hiyo ya green mi nilikuwa namuuliza kama imefikia Dana juu alikuwa anasambaza kweli kweli juu wacha nikwambie, unakumbuka Dana na kina JB wakiongelea chai ya huyo mwanamke?
Sikumbuki kwa mimi kapunye nikamtu.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
I already know it's you bloody fool, wewe kumamako. Sasa try me, try me again. Wewe Bravo. Na hii akaunti ya Mile Headache, my friend guys, mara ngapi mmekujanga kwa live yangu mnaonanga nikisherekea hii akaunti ya Mile Headache, nikipiga sana makofi nikisema hey, Mile Headache amefika. Was I stupid? No, I kept making sure that I mention this account all the time. Bravo, let me tell you, you are a fucking idiot. Na wacha Mo akuja hapa hivi nimtumie everything, screenshots hivi zote from A to Z. From A to Z. Ah, ubeshti yangu naye. Ah. Hi.
Hey, what's going on?
Hi, Raul.
Look at you.
Hi.
What you got going on?
Guys, it's just some crazy shit going on over here.
Oh, good crazy or bad crazy?
Bad crazy, bad crazy.
Oh, not bad crazy. Okay, okay. I'm sorry to hear that. Okay, okay.
Yeah.
Is it a bad time? You want to?
When I'm done. Yeah, when I'm done, can I come to your live later when I'm done?
Yeah, yeah. Go ahead and handle your business. Handle everything. Even was all right.
Okay. All right. Thank you.
Take care. Yeah.
Okay. See you later. Mm-hmm.
Later.
Bye-bye.
Bye bye.
That's my friend. Guys, go follow that friend of mine. He has really good topics that he usually talks about. Aya, wewe nani, wewe Bravo, ati Bravo wewe unanitusi unasema ati sijui ndio maana nablokiwanga kila mahali. Juu umeniona nikiwa kwa live ya Diana nikisema Chinedu, bwana yako alikuwa anataka kudinya. Bwana yako alikuwa anataka kudinya Mama Fendi. Guys, wacha ni share Mama Fendi alete messages. Let me share Mama Fendi, bloody umbwa wewe. Unafikiria mimi ni muongo? Unafikiria mimi ni mrongo kama wewe? Ati unani block, ati ni blockiwe juu ya bwana yako. Bwana yako mwenyewe yani bwana yako ile account yake ya kwanza ilizimwa, akakuja na ingine akanifollow. Shenzi type. Alafu unafikiria ati sijui nimekuja kuongea shit. Alafu mwenyewe hata ameni, I swear to God. Mimi nilikuwa na understand Chinedu labda amesikia vibaya juu nimeongea hivyo. Lakini ati Bravo una comment hapo hivyo na wewe mwenyewe unasambaza kuma ya mabeshte zako. Unasambaza kuma ya Magnificent Mo. Umeenda sijui umetoa wapi hizo video mmeinyonga sijui utajua mwenyewe, unakuja unaanika. Na let me tell you, this is America, mjinga wewe. Mo ako America, Bravo uko America. Sasa nataka juu inaonyesha mpaka namba yako, Katambe kati yenu. Katambe wewe mwenyewe ndio ulikuwa unasambaza kuma ya Mo. Mjinga yenu, mamako mfupi anatoshana na mavia juzi. Akona mama anatoshana hivi kama kifuniko ya gas. Mamake sura mbaya kudadeki kumamako. Enda ukafirwe, ukafire mamako kwa mnyonye mkuma wewe mjinga wewe, takataka mtoto wa malaya. Tunakuja unaniongelesha sijui nini. Jinga type. Mshenzi wewe. Ulikuja unaniambia sijui Oscar nakuomba msamaha, nakuomba msamaha. Ati saizi unakuja unanitukana wewe. Unanitukana ya nini? Juu saizi nimeanza kunyamaza. Mnaona sijui mimi siku hizi nimetulia, na mnafikiria mnaweza nipiga piga sijui mkanipanapana kichwa. Wajinga wapumbavu nini? Shenzi type. Chinedu mwanako you are firwa, bwanako you are nyonya kinembe, bwanako you are nyonga. Na tena ananyonga.
Na Mama Fendi for example. Mama Fendi amekuja akaonyesha evidence kwa live yangu mara nyingi sana. Na mara ngapi nimekuja nikakwambia Chinedu kwa live yangu? Chinedu wewe unakuja, wewe you follow me. Chinedu mimi na wewe tunafollowiana. Chinedu umekuja kwa live yangu mara ngapi? Nikikwambia bwanako ametoka hapa hivi kwa live yangu akitongoza. Na wacha nikwambie Mama Fendi anaweza kuonyesha sasa hivi bwanako ako kwa inbox yake. Tena bwana yako akatoka kwa inbox akaunti yake ikaharibika. Akanitumia nini follow request na nyingine juzi. Shenzi type kumamako. Usiniletee wewe Chinedu. Mimi sijatuma bwanako aende akatongozane huko. Sijamtuma. Wasikia? Na wewe nimekwambia wewe tu 11 AK nani pita za munda. Usiniletee upumbavu wewe mwanaume wewe. Enda ukanyongeshe huko ukatomane tomane na huko ukanyongeshe nyongeshe na huko. Usiniletee upumbavu wako kumamako wewe. Na wewe zamani nimekwambia don't dare me. Nikafunguka mdomo ikapanuka, shenzi type. Nyinyi ndo mnanifuatafuata na masudo, mnataka sana niongee. Lakini mimi nimesemanga mimi siwezangi, mi am a very loyal friend. Mimi nakuanga a very loyal Virgo person. Lakini mnijaribu. Venye saizi huyu nani huyu Bravo amenijaribu. Haya. Mwenye alianika kuma ya Mo ilikuwa ni nani? Si ni huyu Bravo. Guys, ndio hii. Siwezi cheza hiyo kuma juu nitablokiwa na TikTok na sitaki kwenda kotini, lakini oneni conversation my dear. Huyu mjinga. Hii si namba ya Bravo. Hii si namba ya Bravo. Bravo kataa. Kumala msenge wewe, kumala mamako. Kataa na uende ukaambia polisi mimi nimepeana namba yako. Enda kaambia polisi nimepeana namba yako. Kumala msenge wewe. Mtoto wa malaya. Mamako kwanza ni sura mbaya, mfupi, utafikiria ametoka kutomba mkundu. Gasia takataka wewe. Ndio namba yako. Kama nadanganya mseme kama hiyo si namba ya Bravo. Semeni kama si namba ya Bravo. Shenzi type. Huyu ni mgonjwa kama mamako. Shenzi. Hii namba ya Bravo ama si yake? Mjinga wewe. Alafu unakuja hapa hivi unajifanya kama sijui ni mtu mzuri, sijui nini kumamako wewe, gasia takataka kuma la msenge. Hold on. Mwangalie venye anaandika beshte yake. Angalieni mpaka ma video. Hii sasa ni video, hiyo ni video ya kwanza. Na hii ni February 2025. Yeye mwenyewe anaandika beshte yake. Anataka beshte yake anikwe. Aekwe na huko kwa mtandao. Hold on. Acha nizime hii shit. Mjinga wewe, hatuna nitukana. Bravo. Mimi unaweza nitukana wewe? Mimi naweza kufungulia chai nikulete. Bravo. Mimi naweza nikakufungulia chai nikulete mpaka zile vitu hujui wewe, mpaka zile za inside venye uonaompaga chini ya maji. Mjinga wewe, na kisha kusema sijui one mdhadhu huko Amerika, nimekuja huku nikiwa mdogo, sijui mama yangu alinileta huku. Kuma mako gasia takataka wewe. Bravo nule mnyananga meno mnaendanga kwa hizi live za watu. Mo Antonani udem anaitwa Mo nini? Anaitwa Mo nini? Mo Magnificent. Ule dem anakuanga na level 40 something. Huyu ndio Bravo aliko, yani imagine they are friends. Lakini Ugasia yeye ndio alifanya huyu mwanamke akataka kuaibishwa kwa TikTok, akatumana mapicha. Huyo mwenye anakuanga kwa hiyo rende ya kina nani, ya kina Minwoi. Rende. Hi Captain. Oh my God. Oh my God. That is my bro. My shit. Hi Shemza. Ah, si shemeji. Hapo kwa shemeji nimekata. Wewe sasa anakwambia wewe.
Kanyaga, kanyaga baby girl, kanyaga.
Ati takataka, ati ananiambia sijui nini, na yeye mwenyewe anaandika beshte yake.
Kanyaga.
Anatumia mpaka mavideo za beshte yake, man. What the fuck you talking about, Bravo?
Kanyaga kabisa.
Kumala msenge wewe. Unaandika beshte yako ati sijui nyinyi na my best friends. Ati your best friend ataniambia ati ndio maana unablokiwanga. Kumamako wewe. Ndio maana unablokiwanga mamako mwenyewe unamtomba mkundu. Yeah, you remember in primary school kwani tulikuwa tunanyonyana kinembe na wewe gasia wewe.
Sema yote, kanyaga fire.
Ata anakuja ananiambia sijui nini takataka wewe.
Weka.
Na wewe Chinedu nimekwambia bwana yako yuatongozana na Mama Fendi. Uliza Mama Fendi vizuri ya kutumia evidence.
Hiyo hata si bwanake.
Anatongozana na Mama Fendi na alikuja mpaka kwa live yangu, mpaka kwa live yangu vizuri sana, akaongea akamwambia Mama Fendi, mimi nawe mpaka kiama, shenzi type. Alafu unakuja usijui kwanza hata Chinedu anakuwa beshte yangu by the way, na hata nikimwambia hivyo Ni juu namwambia na ni ukweli, na Chenelo amekuja kwa live yangu mara mingi sana nimemwambia. Unasikia?
Ukweli usemwe, ukweli usemwe.
Lakini Chenelo labda alikuwa anafikiria ni ukweli. Ati alafu hii takataka inaitwa Bravo, ati anakuja anaongea sijui dha, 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 kuma la msenge kuma mamako wewe Bravo. Mamako mwenyewe sura mbaya anatoshana na sijui kifuniko ya gas. Shenzi type.
Chokora wa mtaa, chokora wa mtaa huyo.
Unaanika beshte yako. Share kwa Mo. Thank you.
Asikuletee huku. Kanyaga baby girl.
Hebu ongea kidogo na mimi sauti inaanza kuni ngoja niongeze glass.
Kanyaga huyo Bravo, kanyaga huyo Bravo.
Ongea kidogo.
Bravo ni ng'ombe ya wapi hiyo? Chokora ya wapi? Unafanyanga kazi gani? Unakuja kuingilia baby girl.
Hata wapi kazi?
Hmm? Aenda vile mkundu huku. Bravo. Whatever your name is. Wende udinye mkundu tulie. Never attack baby girl. Hmm? Mchinga wa mwisho. Kunywa maji baby girl alafu tutakusikia endo. Kanyaga, kanyaga.
Asito wapi kazi? Bravo hana kazi. Ye kazi yake ni kushinda live akiongelea watu. Ye mwenyewe ameshindwa kuishi kwa nyumba ni kuishi peke yake.
Mkundu wa mwisho.
Kazi ni kuishi kwa nyumba ya mama yake akijifanya ati I used to be a chef, I'm a chef. Chef mshuzi.
Chef, mwanaume chef.
Chef Mavi.
Chef mgani wa wapi? Anashefia nani?
Ye mwenyewe hata ameshindwa kunyoa hizo ndevu zake zinakaa sijui aje.
Chekesha. Haya.
Hata si mwanaume, mwanamke ule yuafirwa. Yeye ndio unakuwa tamani mkundi ya menes.
Huyo ni mwanamke chef, mwanaume anaenda kusomea kukuwa chef, upikie nani, uolewa na nani?
Some nini shenzi wewe?
Anataka kuolewa na nani? The chef. Chef unataka kuolewa na nani? Nani anataka kuoa wewe? Mshenzi wa mwisho. Eh, hata sikii vita imeanzia wapi lakini ila
Eh, mkundu firimbi wewe, kenda ukatomba vizuri sana mjinga wewe.
hii vita sikii imeanzia wapi lakini huyo Bravo hata kama simjui ni msenge huyo, aenda dinye.
Kwani mjui huyu Bravo nani captain?
Mimi sitaki kumjua as long as unampiga vita mimi nampiga tu vita.
Huyu nani huyu Bravo anashindanga huko kwa nini kwa kina Menes aking'ang'ana asisi da na na hiyo ulimi yake nzito kumala msenge swa malaye.
Ah, kumbe ni hiyo hai. Kumbe ni hiyo, kumbe ni hiyo, kumbe ni hiyo hai. Kumbe ni hiyo, ni hiyo, ni hiyo. Kama ni hiyo basi
Huyo Bravo mlevi yes, na anadanganya watu ati sije mimi nakuanga chef jinga type.
huyo anafironga mkundu, huyo anafironga mkundu, huyo namjua. Hata nimesikia kifuro mkundu siku ingine hapo. Huyo ni mfiro mkundu huyo.
Yes, ye ni mahala ufiri wa mkundu yes, and it's the truth.
Mm. Bravo mlevi mwenye analewa alafu anaacha mkundu wazi watu wanadinya. Mm? Atako ya umbwa wewe, mbuzi. Kujaba kutusi baby girl. Never. Do never, never ever ever tusi baby girl huku nikiwa. Takanyaga umbwa nyinyi. Mm.
Wewe na wewe nani yoitwa Mishi. Mishi, hebu toa maoni.
Aenda tombwe na shetani. Mjinga kama mama yake.
Oh, nilifikiria ni Sudo. Nilikuwa nafikiria ni Sudo ya huyo Bravo. Ati Bravo sura mbaya wewe mwenye mjinga wewe.
Hapana, huyo ni Mishi kanyaga huyo mtu vizuri.
Aki can you Hey.
Mishi huwezi ongea maneno mbili hivyo.
Anakaa shetani, aenda tombwe mkundu huko.
Mukanyage vizuri Mishi.
Anajifanya ni kama ako na pesa, pesa ya mama yake. Mjinga. Ako kwa hii life.
Mwanaume mwenye amesomea kupika.
Mamake mwenyewe ni sura mbaya, ana maisha.
Anaenda alisomea
Nakwambia mamake hiyo afadhali ni kama ametoka
Anakaa
kupika ndio.
kutombwa juzi.
shetani, anakaa shetani,
Yaani mamake ni ukiona mamake utashtuka.
anakaa shetani. If ni mjinga, hana akili timamu. Aenda aombeombe huko.
Mjinga mwisho. Mm. Asituletee hapa. If you attack this baby girl, you are attacking a family. There is a family behind.
This beautiful baby girl.
Never, never.
He's very stupid.
We will be here. We will fight you for everything that we have.
Anakaa shetani, aenda tombwe huko mkundu.
Eh, mjinga wa mwisho. Mm?
Ati ananitusi kwa comment section, ananitusi. Wewe mwenyewe nimeshaimsupport huyo mjinga. Captain.
Mhm.
So unajua Mo Magnificent. Huyo dem anakuanga gifter.
Aha. Eh, unamjua huyo?
Mwenye ako level 40. Yeye ndiye huyu nani huyu Bravo ndiye alikuwa anasambazanga kuma ya huyu dem. I swear to God. Nakwambia niko na mavideo za huyo dem, niko na mapicha za huyo dem akisambaza.
Na yeye sasa usionyeshane kuma. Usionyeshane kuma lakini
Unasikia? Yaani mpaka mimi nikianga hivi. Ona ananiambia unaongelea huko kwa Omote unaongelea na Omote kwa Menes. Nikamwambia jeshe.
Wa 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 wa.
Ngoja, that is a different one. There is, let me tell you, anaongelea, yani I swear to God, I swear, hold on.
We,
Na hiyo ni namba, mtu yote mwenye ako na namba ya nani ya
huyu ni mwanaume ama ni Naijua, nimeiona hiyo, niliona. Hiyo ni yeye, hiyo ni yake hiyo ya kwake.
mtu yote mwenye ako na namba hii Gasia anajua kabisa hii ni namba ya huyo nani.
Namba ya simu.
Na huyo demu hata alimpendea nini huyo jamaa mwenye ako na matako kubwa yenye menona kama ya Menes? Oh, nisitusi Menes, pole. Lakini brother
Menes ako na matako kubwa, yes is the truth. Matako mbaya mbovu.
sasa wanashikana watu wenye matako kubwa, si waende wakongozana huko, waache Big Daddy aendelee kuwadinya. Anakuja kuangalia nini huku? Hii.
Imagine ati alafu ananitusi hapo, huu mjinga takataka huyu ananika beshte yake malamsenge.
Mwanaume ako na moshene hivyo. Mwanaume ako na moshene hivyo. Hey, tutunyonyes.
Ati, unaona venye alikuwa ananiambia ati sijui niko na tunyonyo sijui ati sijui nini, ati na sasa nimeweka kwa status.
Ah, anafikiria anaweza gonga. Ay, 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 never, never, never. Hizo achukulia anyonye sa Menes.
Chenzi type.
Menes yako na nyonyo, aenda anyonye sa Menes. Nonsense. Mungu.
Natafuta hiyo ya nini? Ngoja, hii inasema ati hold on, hold on. Ishafika kina Dana hiyo Kinesh. Ngoja. Wacha nipige screenshot hapa hivi muone. Na hiyo ilikuwa ni Feb. Ishafika kina Dana hiyo Kinesh. Ilikuwa ni Feb. Can you imagine? Yeah, anaanika hiyo nini?
Anafikiria wewe utaendesha kinashia mtu. Wewe utasambaza kinashia mtu.
Yeye ndiye alikuwa anasambaza kinembe yake ya huyo, na imagine walikuwa wananyonga na yeye.
Anafikiria atakutumia eti sasa usambaze. Eti sasa anafikiria anaweza kutumia wewe usambaze kwa watu.
Ah ah, hii green ilikuwa ni yangu, nilikuwa namuuliza ishafika kina Dana hiyo Kinesh, juu yeye ndiye alikuwa anaanika. Alafu ananiambia, alafu mimi namuuliza ishafika kina Dana hiyo Kinesh. Alafu nikampigia, akanipigia back. Yeye amenitumia hizi, ananitumia video mpaka video.
Akakwambia
Anatuma ananika best yake man.
na wewe unaongeanga na masenge kama hao aje?
Ona,
How do you get energy to talk na watu
at first nilikuwa mabeshte na wao, sikuwa najua ati yuko na hiyo ni hiyo tabia.
Msenge huwezi kuwa rafiki na msenge. Msenge anaweza tu kupetrol anytime. Usikuwe na marafiki kama hao.
Huyu ni bra, miss, I didn't know. Unaona mimi napeanga watu nini, napeanga watu chance.
Unapea sasa mtu anasikia amechukua kare ya chef, anataka kuolewa. Hey. Pia wewe. Yeah, sometimes tunatuwekanga kwa.
Ah ah, wacha nikwambie, unajua mimi napenda chai. So tulikuwa I think walikuwa wananikujenga juu mimi nilikuwa napendanga chai, right? So mimi ningekuwa nakuja live nafanya chai ni nini. So I think hivyo ndio walitry ku get close na mimi. And then yeah, and then akakuja kwa inbox yangu.
Ni kama sasa uniambie nikuwe rafiki na Suare. Ni kama nikuwe rafiki na Suare, Suare mwenye ni eh?
Sikiza Samir, sikiza, sikiza venye sasa mimi na wewe tu sasa tumekuwa mabeshte huku TikTok. Ati sasa wewe ukuje kwa inbox unitumie chai.
Ah, mimi nikikuja mimi nakuja kama ndume, naongea mambo ya ndume. Sasa mimi siwezi kuja kuongea mambo.
Sasa yeye alikuwa analetea chai
Sasa mimi nikuje kukuletea chai, si mimi sasa nimekuwa msenge.
hapo.
Eh? Si ungemdinya, by the way ungechukua hata dildo, ungechukua hata dildo ujifunge kwa kiuno mdinye, angekuwa ametosheka sahihi.
Lakini the problem is this, unaanika beshte yako.
Sasa umemwacha ndio maana inamsingua. Ungemdinya mkundu, ungechukua dildo mdinye kwa mkundu, sasa angekuwa ametulia.
Hivyo ndio ningefanya. Kwanza ukiona mamake venye anakaa, mamake anakaa amestunia, mamake utafikiria ako na mbora.
Waachana na hata na mamake, ungemdinya yeye peke yake, yeye ungetoshana.
Mimi nitaongea shit kuhusu mamake juu nimemuona mamake anakaa ni kama amestunia, ni kama ako na mboro.
Ungetoshana, wachana na mamake. Achana na mamake, wachana na mamake. Ungemdinya huyo mwanaume peke yake ingetosha. Wachana na mamake. Mamake hajakuja kupigana vita hapa. Huyo mwanaume ungemdinya tu, ungeweka dildo mdinye vizuri, angekuwa na nguvu ya kwenda kusambaza uke ya mwanamke huko akiambia sijui imefikia Diana, sijui imefikia nini.
Mi hiyo ya green mi nilikuwa namuuliza kama imefikia Dana juu alikuwa anasambaza kweli kweli juu wacha nikwambie, unakumbuka Dana na kina JB wakiongelea chai ya huyo mwanamke?
Sikumbuki kwa mimi kapunye ni kamtu kafupi sana na kana maisha siwezi.
Mi nikamwandikia nikamwambia imefikia Diana hiyo chai, kina Diana hiyo chai, na nikampigia akalenga juu ndio alikuwa anasambaza.
Mpanda huko juu.
Me I tell you, this motherfucker anajifanya hey, we
Wanaume kama hao wakikuja next time kwa live yao, chukua dildo, nitakununulia dildo ujifunge kwa kiuno uwadinye vizuri ndio wajue maana ya ku. Eh? Haizi
ati nao ndio mabesha ya kina Menes na kina Steve Nice huko wanaenda wanafanya threesome ya kunyonya mbo. Hey.
Nilisikia hapo wanafanya mambo ya ajabu, hadi wanataka kuharibu ndoa ya mkisi mwenzangu Diana huko. Wamechukua mama Kayai huko wanaenda kuharibu ndoa ya
Hey, Jojo, wacha kutuwekea macho kubwa kubwa.
Msemaji.
Ambia boyfriend yako aka Peter Zamunda aka 211 Miss asiniletee, do not try me. Do not fucking try me.
Bitazamuda hajaipata bibi tangu aachwe na mwenye alikuwa na date.
Thank you.
Hajaipata mwanamke bado.
Asi Jojo anadinyana na Zamuda.
Anadinyana na kila mtu. Samuda si anadinyana kila mtu hadi nisikia anadinya kwenda kwa kwao. Kwenda mbele za kwao.
But for now I'm getting attacked na sudo ya hiyo 211 na ni sudo ya Zamunda. Yes.
Pandisha big five, pandisha big five.
Na ni boyfriend ya Jojo.
Pandisha big five.
I'm telling you guys, mimi, let somebody try me. Tutasonga nalo. Do not fucking try me.
Utaenda nalo. Pamba to pamba.
Bullshit motherfuckers.
Hey, bamba to bamba. This is my only friend I have on this TikTok mwenye alisimama na mimi wakati Bwana Rose alikuwa ananipiga, walikuwa wananipiga 2725.
Ah, 211 ametuma request. Aya.
211 7.
She has a minutes for me, please. Aya. To Miss Ebu, can you please talk? Charles, thank you, boo. Thank you. 211, talk or drop, bitch. Aya.
Pandisha smile, pandisha smile, pandisha smile.
Nimekuwa captain, si nimekwambia huyu ni Zamunda huyu. Hawezi ongea. Na Jojo ametuma request.
Ndio huyo.
Bitch won't talk. So fuck off, bitch. Kaa kwa comment section.
Mupandishe hapa chini mcharase hivi kama mupandishe.
Shenzi type.
Mupandishe kama ametuma up, mpandishe hapa akuje nimcharase.
Kwani hujamwona kwa venye nimempandisha, hujamwona hapo hivyo juu? Aya, wacha tupandishe Jojo.
Pandisha huyo chocho alafu nipandishie smile, nipandishie smile.
Smile ni nani? Hold on.
Angalia.
Wa saa hizi ni saa ngapi?
Guys, let me tell you, if you want tea, I will start tea. Na itaisha. But Zamunda, aka 211, don't play with me.
Haitaisha. 2 weeks. Tutakaa hapa 2 weeks tukikunywa chai.
Piece of shit. I'm not stupid, huh?
Up big five, up big five one more, big five one more. Chocho, Chocho, what are you
Big
Hebu ngoja kwanza
saying?
five anymore.
Captain, wewe unaambia hapa tu hapa big five, big five, big five. Wewe mimi na Zamunda tumeweza kudinyana siku
We now usituletee na wewe nani Jojo,
Chocho, wewe
gani?
usituletee na wewe Jojo, wacha kucharaza nani captain.
unataka kukupa kifafa?
Do not fucking talk shit to captain.
Unataka kukupa kifafa ama ni nini bana wewe? Tuongee tu.
Kukufa kibaba is crazy. Wait.
Wacha kwanza. We, don't fucking play that shit, man.
Mayo mayo mayo.
Big Five ni mwenye ako na maumbwa mingi kwa nini? Kwa hold on.
Na ako na
Mwenye ako na ma animals kwa okay. Mwenye amevaa pink huyu.
mpandishe tu huyo mwenye umeona ako na mnyama mingi.
Okay, fine. I thought it was a name called Big Five.
Chocho, unasema nini? Chocho, what are you saying?
Wait, 211. Don't fucking play with me. Piece of shit. Shenzi type. Aya, Jojo, what did you want to say?
Wa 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 wa.
Don't want me.
Ah, ah, ngoja kidogo. Eh, eh, give me a break, bro. I just walked in here.
Don't fucking bro me. I ain't a bro. I am a woman.
Bro, here.
What did you want to say?
Oscar. Now, why would you come with those?
Don't ask me. No, talk to me. Tell me what the fuck you wanted to say.
Why would you come with those accusations? Why are you accusing me for nothing?
Accusation to what, Mayo?
What did I do?
Umedinya au hujadinya?
What even makes you say that, bro?
I want to tell you that I'm not a fucking stupid ass bitch, that I watch and I see things and I know when to react.
I didn't say.
And today is the time.
So was you there? Was you there when we was fucking? You got evidence, right?
Ah, we don't care. As long as we say we fucked, we fucked.
I don't got no fucking evidence, but I'll tell you for sure. I don't.
But what?
As long as we say we fucked, we fucked.
But what? But what?
Keep up, man.
But what?
Who are you asking us question? Huyu
So wait a minute. I have a question.
Jojo.
No, now let me ask you a real question real quick.
muangushe chini. Anatuuliza
Let me
No, listen.
maswali kama nani?
ask you a question real.
Jojo, listen.
Let me.
Ukisema ulidinya ulidinya.
Do you know that I will let... Oh my God. Do you know that I already...
No, can I ask you something? Can I ask you something? Can I ask you something? Can I ask you something?
Yeah.
So you have a problem with me?
Don't ask me shit when you won't let me answer shit.
You have a problem. Do you have a problem with me getting smashed with anybody I want? Like, are you my mother? I don't get it. Like, why are you having a problem with that? Why is it a
Why the fuck would I have a problem with you getting smashed by anybody else? Like, what the fuck?
Then why are you talking
You won't even let
Hiyo ni challenge
about me getting smashed with
me answer the question.
yako, wewe ndio ukuwe smart.
somebody, bro? What's your problem? What's your problem? What's your problem? What's your problem? Why are you putting it up here for what?
She won't even let me answer the question. And she, oh my God, you getting so worked out, but you won't let me even answer the fucking question.
For what? I'm not getting it. I'm not. You're the one who's getting yourself worked up. I have just a simple question, but you're not answering my damn question, bro.
You're not letting me answer the goddamn question.
You need to answer my question.
You ask a question. Why the fuck you not letting me answer the goddamn question?
Why? Answer the damn question. Do you have a problem with me fucking whoever?
Okay, the answer is this.
Me grown ass woman, do you have a problem with me fucking whoever I want to fuck? Answer the damn question.
Baba baba
Listen,
Do you
baba baba
Jojo.
have a problem with
baba, sitaongea kwa hivyo.
Jojo, you the least of the people.
me fucking anybody I want? It's my own.
You the least of the people that I'd ever worry about a dick getting in your ass.
You have a problem with my pussy? My pussy? Fucking up my bro.
Jojo, you the least of the people that I'd ever worry about sharing a dick with, because I could never share a dick with you. Never.
Did I ask you to?
You shut up this motherfucker.
Bro, did I ask you to?
Mbona why are you tolerating this motherfucker?
It's not you.
No, I could
Ni
Listen,
No,
Sasa tupiga
listen.
you're talking like
makelele hapa.
You never share.
no, you're
Listen, let me
You talk a lot, you talk a lot.
talking like I Jojo, you're talking like it's an issue about me sharing a dick with you.
tell you something real fast. Let me tell you real fast.
Sasa kuna kinembe gani inatupigia makelele
I could never share a dick with you. I swear to
I
hapa sasa?
God.
am not. You don't have to, bro.
I will feel so bad sharing a dick with you.
It is not me.
I swear to God.
Oscar, why you
I could never.
Honey, listen, Oscar.
allowing Jojo to make noise hapa?
It's not you. It's the person. It's the person that I'm fucking
Jojo ako na kinembe gani inatupigia makelele
I could
cannot be fucked by
hapa?
never fuck any man that
you. It's the other way
Ai.
I fucked you. I swear to God, I could never do that.
around, girl. It's not me sharing.
I
It's not you sharing to
Haya.
swear to God.
me.
What the fuck is this?
It's the person that I'm fucking cannot fuck you.
She talks, she doesn't salivate.
Sasa Jojo wewe
Huyu amezi mate Oscar.
Cannot fuck you, bro. Deal with that. How about that?
niweke moderator Oscar.
No, you so Oscar.
How about that?
No, shut up.
Oscar niweke moderator.
Shut up for a minute. My people gotta talk to you. Don't shut up.
Chukua hiyo mwendo.
You're talking too much.
Sasa unakubali mwanamke anakuja kutupigia makelele hapa Musa Kinembe.
Ulitoa wapi mtu mwenye amezi mate wewe?
Musa Kinembe anakuja kutupigia makelele hapa ache. Akiuza kinembe mahali anataka kuuza kinembe.
Charaza. Hawezi taka kuadmit that they've been attacking me.
Auze kinembe na auze kinembe huko asikuletee.
Like, I could never share a dick with you, Jojo.
What the fuck?
Jojo, I could never share a dick with you.
Sasa mtu anakuja kutupigia makelele hapa anatuambia anauza kinembe ndio tufanye nini?
I swear to God, bitch. I
Tiendelee kuuza kinembe yake mahali anauza kinembe.
could never do that. Jojo, can you look at me and look at yourself?
Nonsense.
I could never, I swear to God, if I ever wake up sharing a dick with you,
Ende uendelee kuuza kinembe tena tuulize. Hata wewe unajiletea shida zingine.
I'll go back to sleep.
Sasa kwa una mwenda wa simu eti juu ya kinembe. Si yeye anauza kinembe, amesema yeye ni muuza kinembe. Anakuulizia uko na shida akiuza kinembe. Tumesema si hatuna shida, uza kinembe hadi inuke. Inuke gama. Inuke hata inuke miraa.
Yeah, and she wants to make me look like I'm the bad person when I did not say anything wrong to her.
Uza kinembe, uza kinembe hata
All I said was I called her a pseudo. Na amekasirika. Why are you getting mad because I call her a pseudo? That E211 ni account ya Peter Zamunda, and it's the fucking truth.
Jojo sasa hapa.
And I said this, Zamunda, don't fucking play with me,
Smile.
Eh?
bro.
Tumekuja kupigana vita kwa wenyewe. Tupigane vita.
Because me and you, we're gonna get on head on
Huyu
Fire!
collision.
Fire, fire!
sikia, Oscar.
Don't fucking play with me, bro.
Fire!
Oscar nimekuja fire sio fire. Oscar nimekuja kupigana huku for the first time. Ambayo msichana anataja vibaya.
Fire!
Anasikia vibaya wakati unanipandisha. Ulisikia vile ananipiga?
Weka kila mtu fire hapa, kila mtu fire.
Anakutusi because Georgia, there's a problem with Georgia. I think Georgia anakuanga na ile, I think she doesn't really,
Leo tuko hapa kupigana vita. Sisi ni mercenaries. Fire!
she's not really, don't buy my trust, Georgia.
Jojo ametutumia gift ndio tumsamee.
I don't care about that shit. I think Jojo, she doesn't, you know, I don't know. I don't think if she has the confidence in herself, because why the fuck you attacking people without even listening to the goddamn fucking story first?
Mwenye anataka kuleta vita kwa Oscar alete vita kwa Oscar. Tuko hapa kupigana vita ya Oscar leo. Tuko hapa kupigana vita ya Oscar. Mtu mwenye anataka kuleta vita ya Oscar alete hapa.
And she speaks, she does not even salivate the saliva.
Thank you, Captain.
Anaongea perepere mingi.
Mwenye anataka kuleta vita ya Oscar alete hapa leo.
Hata hizi pia watu
Fire! Fire!
noma sio noma.
Leta vita hapa.
Fight.
Tutapigana vita leo hadi kesho. 2 weeks tuko hapa.
You see this Sabrina amesema Zamunda with so many girls kwa streets. Sabrina, mimi si girl of Zamunda, but mimi I have a problem with Zamunda because this motherfucker, there is something that happened.
Zamunda nilianza kumsikia 1946.
There is something that happened kwa hizi streets that I never told anybody that that motherfucker did. But I know for sure hii account ya 211 ni yake.
Zamunda ndiye alikuwa na date Mary Musyoka ama ni gani? Zamunda mwenye alikuwa na date Mary Musyoka ama mgani?
I know for sure. And come.
Oscar. Zamunda mwenye alikuwa na date Mary Musyoka ama mgani?
Yeah, that one. That man is fucking messy.
Ai. Huyo chokora mwenye ako na mdomo inaangalia left right center. Yeah? Yeah.
And let me tell you something, by the way.
Sasa atoke TikTok retire.
Alikuwanga ni boyfriend ya huyu Sabrina. Na saa hizi ndio analeta huyu Jojo, ati huyu Jojo ndio amepata sauti ananitukana.
Probably right now is 47, 52 years old.
Just fuck off, bitch. I mean, guys.
Samunda bado ako hapa anapigana na Machensi.
No.
Samunda mtu mwenye alizaliwa 1976 ako hapa anapigana na Machensi na Millennials.
Ah. Guys, Mimi, I'm ready for war.
Yeah, retire. Retire bro. Time for you to retire.
If anybody feels like they want to fuck with me, please, I beg, come forth.
No.
I am ready for war. Mimi nimenyamaza for a very long time because people keep, poking me.
We are very ready. Tuko very ready. We are very ready to fight.
Now, because they see that I'm, quiet, they think that I'm,
We are very ready to fight. Hmm?
wait, do not fucking, hey, don't fucking play with me.
Bring it on, bring it on. Tuko ready.
I will always, thank you, Nasser.
Sisi tuko very ready.
I'll always be quiet because I love my friends. But the moment you start playing with me and the moment you start, like, making me feel like I'm the only person trying to be a friend with you and you're making me feel like I ain't worthy,
Tutakupiga vita hapa, ni vita ya familia. Hii ni vita ya familia. Unatusi mmoja unapata familia imekucha. Tutakupika.
we will fight to the last sensitize.
Tuko na kuja hapa. We are here trained to kill you. Na Samuda mwambie aretire mapema na mapema. Hizo levels asifutie anymore. Sasa siku hizi hatufutii na levels level 36 na mwanaume uko 60.
Yes. Jojo, Zamunda is your boyfriend. Stop lying.
We can even prove it. My friend.
Amemkataa, tumkataa, tumpigie makofi, tumpigie makofi, amemkataa, amemkataa, tumpigie makofi.
Aya, Swabrina. No, Swabrina. Zamunda alikuwa boyfriend yako ama kwa boyfriend yako? No, if I'm lying. Swabrina for example. Zamunda alikuwa boyfriend yako ama kwa boyfriend yako? Guys, I'm not stupid.
Amemwacha, hata yeye amemkataa, hata yeye amemkataa, amesema hamtaki.
I know what I say and I know if it's true or not.
Hamtaki.
And please, Zamunda, don't fucking press my buttons.
Ati amemkataa. Hamtaki, amemkataa.
Na hiyo sudo yako ya 211.
Amesema hata yeye hataki baba msee.
Keep coming here and keep exiting. Idiot motherfucker.
Amemkataa, amemkataa. We refuse to.
Na hata sio sudo peke yake.
Eh.
Kuna ingine inaitwa zobu zobu inakujanga hapa hivi.
Hata ni msema ukweli. Eh.
Malingering in my life. Let me tell you something, Zamunda.
Hey.
Don't fucking play with me. If you want. Hii TikTok nilisema ninaweza kinukisha anytime. Mpaka marafiki wenye una hang out na wao.
Tumekataa, tumekataa. Utapeli hatuwezi, tumekataa.
But don't you fucking dare push me to that level. Shenzi type. Na nimeuliza tu swali moja, Swabrina. Zamunda alikuwa boyfriend yako, yes or no? Just type on there. If I'm lying, if I'm a liar, type hapo chini.
Alikuwa hapo, hata yeye amemkataa, amesema hamtaki.
If I'm a liar, because nani huyu George anajaribu kusema mimi ni muongo.
Hamtaki, amesema hamtaki.
Swabrina, am I lying? Was Zamunda your boyfriend, yes or no? Oh, Zamunda was not your boyfriend.
Amekataa, no, amekataa.
Hey!
Amekataa. Amemkataa. Hey, hata mimi siwezi kubali mtu kama huyo, nonsense.
Let me log in. Let me log in.
Sabrina, usiwahi kubali kuwekewa mtu kama huyo. Huyo ni dead, ni dead motherfucker huyo.
Ah,
Useless, useless.
Sabrina, thank you for lying. Let me log in. Hold on.
Eh, ni vizuri kataa.
Let me log in. I show you.
By fire by force, kataa. Kataa kabisa, usiwahi kubali
Sabrina kataa, lakini huyu ako na evidence.
Let me log in. Hey, hey, I will tell you how people are liars, guys.
takataka kama hawa ndio.
Hold on. Let me log in. Okay, guys, continue talking. Hold on.
Eh, ni vizuri Sabrina kataa, hata mimi ningekataa. Ningewekea mtu kama huyo, hata kama nilikuwa namdate nitamkataa. Very useless human being. Nitamkataa. Very useless human being, lazima nikatae.
Boss, kama ama unatafuta AI imewekewa kama Sabrina, sura Sabrina.
Useless human being.
Hold on. Wacheni mimi sitaki kuwekelewa ati sijui mimi ni mrongo.
Ah ah, tunajua unasema ukweli lakini kukataa nayo tutakataa.
Hey, Swabrina. Swabrina. Hey, hey.
Hiyo nayo hata watu ulete tutakataa.
Ameanza kujitetea.
Hey, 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 hey.
Ameanza kujitetea.
Wacha sizimi live.
Hiyo nayo hata ukileta evidence tutakataa.
I mean, wacha nijimute. Nakuja na evidence moja.
Hata ukileta evidence tutakataa. Tutasema hatumjui. Huyo hatumjui.
Hiyo ni AI.
Yes.
Hiyo itakuwa AI.
Zamunda na kila mtu tumekataa. They are very useless. Hmm? We don't Watoto wazuri wakuja kukubali mama watu wa shenzi kama hao wasee wa 6 years.
He said useless human being.
Hmm? Tunakataa by fire by force. We refuse. Ukileta evidence tunasema ni AI. Ukileta evidence tunasema ni AI, hatukubali.
Hiyo ni AI utaleta hapa. Haiwezi kuwa mnataka kuwekelea Sabrina AI.
Ai, hakuna kitu tuwezi kubali watu wasee hapa wenye wamekuwa TikTok wamedate hadi Mary Musyoka wasee wenye wanafaa kuwa ancestors wa TikTok wanafaa washikana na akina Mwiti, wao ndio ancestors na akina Mary Musyoka, akina Tushakari, ancestors, the ancestors of TikTok, akina nani, akina huyo mwenye anaitwa nani huyo mwenye Ciaro Queen, hao ndio ancestors, those are the ancestors of TikTok.
Najaribu kudownload TikTok kwa hii simu ingine. Hey, hey, my friend, nikiwapea chai, hey, guys,
Hao ndio ancestors of TikTok. Wanafaa washikane na grupu moja.
nakwambia nikianza kuleta chai one by one, you will not believe it.
Usilete hapo. Sabrina is a baby girl.
But nimesema do not fucking try me.
Acha date hao manguruwe wote. Walikuwa wanamtaka yeye, hakuwa anawataka.
Na hizo masudo zako za matakataka kumala mamako wewe.
Watu wanakuja kutaka hapa Sabrina. Wanataka kuja kutaka hapa cho.
Leta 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 hiyo AI, tunangoja AI.
Ah, usilete, utakataa.
Ah, ah, sijasema ati kuna AI mahali.
As long as wamekataliwa, as long as wamekataliwa tuko sawa nao.
I've not said that. Wacha, I'm trying to download. Najaribu kudownload TikTok.
As long as wamekataliwa nayo Oscar, usiata download.
Najaribu kudownload TikTok alafu ni login. I will show you.
Tumewakataa, tumewakataa.
Sabrina, Sabrina ati unajaribu kusema mimi ni mrongo. Sabrina unajaribu kusema mimi ni mrongo wewe.
Ah, hajasema wewe ni muongo. Hajasema wewe ni muongo. Amesema unasema ukweli, lakini anasema yeye ndiye alikuwa anatakwa.
Hey,
Ilikuwa by fire by force.
but aache kusema mimi ni mrongo basi aseme ati sijui no.
Ah ah, hajasema wewe ni muongo.
Aache kusema mimi ni mrongo.
Amesema wewe unasema ukweli, lakini yeye hakuwa anataka huyo mwanaume.
Mtu unakubali kenye ulisema, mtu unakubali venye kulienda. Do not fucking try me.
Eh, amekubali kabisa, ni venye amesema huyo mwanaume hamtaki.
Bitch, utu 11 is Sudia Zamunda.
Ni sura mbaya. Ni sura mbaya na ako na roho mbaya na ni stingy.
Motherfucker.
Hmm? Hamtaki kabisa.
Aya, na tena wacha niwaambie, akaunti nyingine ya Zamunda.
Amekataa.
Mnasikia? Lovelicious. Thank you.
Rai. Anajiita dem. Rafisha mwenye alikuwa anadate na Menes.
Hey, tofi yako.
Account ya Lovelicious.
We.
Ile huwa blogger ni account ya Zamunda.
Hey. We.
Don't fucking try me.
Hey.
Mnashinda sana mkinitafuta. Nimenyamaza, nimenyamaza, mnashinda mkinitafuta.
Fabricius.
Today we will have it.
Hey.
I don't fucking care. We will.
Na nilisikia Peter Kioi alikuwa anakatia Fabricius, kumbe alikuwa anakatia Zamunda. Na hakuwa anajua.
Na tena kuna nyingine, kuna nyingine tena kubwa zaidi ya hiyo.
Hey. Mambo ni ngumu. We.
Shenzi type. Mkifikiria mimi ni mwongo, mkifikiria mimi ni mwongo.
Fabricius hey, hey, hey.
Kuna huyu dem anaitwa, mnakumbuka huyo dem alichezanga game na Nanyako?
Yaani mtu amekuwa akikatia Zamunda na ajui Fabricius ni Zamunda. We.
Yutonga nani huyo? Nasa Nasra na sijui Nasra. Nasra Naswa Nas. Huyo mwenye alichezanga game alikuwa yuko nini?
Tunamjua huyo sura mbaya, ni sura mzuri lakini imekauka kidogo. Endelea. Tunamjua.
Yuko nani huyo dem?
Nasla whatever. Nasla swa whatever. Hii tunamjua wewe.
Hanswa. Hanswa, that one. Hanswa. Hanswa, mkiamini mwongo, ulizeni Hanswa kama nadanganya.
Ah, Nasla si atasema hakuna kweli.
Uliza Hanswa kama nadanganya.
Hujai danganya wewe, utakuja kudanganya sasa hivi.
Account ya Lovelicious. Yo blogger ya Zamunda.
Zamunda ndiye anauza mkundu huko.
Thank you.
Peter Kioi utagonga Zamunda, mtagongana.
Na hii 211 ni yake pia.
Hey, match made on heaven. Match made in heaven.
Hey, don't fucking play with me.
Zamunda versus Peter Kioi.
Shenzi type.
Nonsense.
Don't fucking play with me, bitch. Mtu unashinda hapa hivi we.
Bure kabisa.
Don't fucking play with me. Just because mnaona mimi ninakoga mpole saa zingine siku hizi nimeacha kupigana vita mnafikiria mimi ni mjinga.
Kanyaga mtu afikirie wewe ni mpore wa wapi wewe?
Mimi si mjinga.
Wewe si mjinga bana. Watu wa kuheshimu.
Shenzi type.
They need to respect you by fire by force.
Na tena iko siku nitaleta mpaka evidence na kuna mmoja account, bonge la account. Siku moja nitaletea mpaka evidence. Mtajua ni ya nani. Wajinga nyinyi. Ati sijui mtu na we.
Yeah, walikuwa na wewe ni mjinga wakati walifikiria wewe ni mjinga wakati you were here supporting and standing by me.
Fucking play with me, bitch. Mtu na
Walifikiria wewe ni mjinga, kumbe wewe unaonanga mbali. Uliona mbali sana. Hmm? Wenye
What, nipatie 1 minute, acha nikojoe.
kochoa alafu kuja fresh.
Naja.
Kochoa ukiwa fresh. Wacha niendelee kuwakanyaga hapa.
Alafu si mtu anisaidie kuweka hizi maboxes zikuwe hivi pamoja ndio watu wenye tumefungua kamera at least
Unaniachia nani wewe? Niendelee kukanyaga nani? Usijali.
Haujatuweka moderator.
tuonekane wote.
Usijali wewe, niachie mtu mmoja wa kukanyaga.
Hujatuweka moderator.
Niachie mtu wa kukanyaga ukienda kukochoa. Nataka niendelee kukanyaga nani? Hata kama
Kanyaga yeyote mwenye unataka captain.
Okay, hebu nifuate back.
niambie yeyote mwenye amekukosea, mimi niendelee kumkanyaga tu. By fire by force.
Yeyote mwenye unataka captain, kanyaga yeyote unataka.
Menes amekukosea. Menes amekukosea.
Mimi simpendi huyo takataka kuvala mamake. Huyo kwanza tutamfira mkundu.
Mene sasa ndio shoga mkubwa hao wanafiriana mkundu na kina Steve Nice huko na nani na huyo anaitwa Big Daddy.
Ah,
Amenona matako hivi, amenonesha matako hivi, Menes amenonesha matako na Dinyo mkundu na kina Steve Nice huko. Hmm? Ni kubadilisha tu hivi, kubadilisha diapers, wanabadilishana madiapers huko. Hmm? Mtu amenona matako hivi, mwanaume amenona matako. Wanaume wengine wakiona matako wanamesea, wanachanganyikiwa hata akiwa ndani ya mademu, matako yenye wanaona ni yake. Eh? Wamfire kabisa, wamfire by fire by force. Anybody who come to attack my baby girl here, I will attack them because this is the only person who stood with me when I was in trouble. That trouble we
Oh, Jesus, this is the girl.
This is my baby girl. Mukuja hapa sasa mseme venye mnataka. Akina Menes maumbwa, akina Steve Nice maumbwa, wachinga. Kwanza hao wote ni mashoga. Hao ni mashoga.
My ex nyinyi maumbwa.
Hao wote ni mashoga. Wanafirwa mdungu, wanafirana mkundu hao wote. Wanapendana, wanapapasana mikundu hivi. Washenzi wakuja hapa.
Kanyagwa.
Nonsense. Wanaume wangapi naona wanaume wamenona mamikundu, wamenona matako, wako na matako imejaa nyuma. Mimi sijaona wanaume wamenona matako.
Lakini mwanaume hafai kuwa na nyashi. Huyu ni mwanamke.
Wanaume unanona matako ya nini? Unanona na mwanaume unaosha nyumba hadi kwa choo unaosha, unapanga nguo kama dem. Nonsense.
Asi.
Waendelee kudinyo huko, wadinyane huko. Nilisikia hadi Big Daddy ameenda kushika bibi ya mwanaume wa Dama, wameanza kufirana mkundu huko. Sasa ndio Dama alikuwa anapiga nduru.
Awo awo awo.
Wadinyane kabisa. By fire by force. Hao wote ni maumbwa, madogi, wanadinyananga mkundu. Hmm? Nonsense. Waendelee kufirana mikundu huko. Hmm.
Alafu kuturingia na hizo malevo zao TikTok.
Level gani? Level gani?
Ah, kuna mwingine alikuwa ananiringia, unaona hii level yangu mimi.
Mtu kama Big Daddy anaweza kuingia. Mtu kama Big Daddy anasema ako level 40 na analia hapa koncha kila siku.
Level 40.
Hata kupata dawa ya AIDS ni ngumu. Kupata dawa ya tembe za AIDS ni ngumu. Sasa anakuja kulilia hapa na ako level 40. You reserve in this TikTok at levels. Levels for what? People have money 420,000.
Levels means useless. Levels inamaanisha useless.
Levels for what, my friend?
Alafu mnaanza kuona watu wenye hawana level kama matako zenyu.
Utakuja hapa usiulize useme uko na depression.
Kwani mnadhani sisi tuko hapa TikTok University huu watu wengine wanafanya vitu zingine za muhimu.
Utakuja hapa useme uko na depression for what?
Ala.
Hmm? Hapa leo tulisema tutawavuruga na there is nothing you can do about it. Mwende mdinyene mkundu, mwambie Steve Nice yende mdinywa mkundu mkubwa. Na there is nothing he can do about it. Yeye ndio mdinywa mkundu mkubwa.
Ati bro, sikia kimutu kinaniambia I will come for you. I will come for you personally.
Kampo isi akuja utamdinya ndio akam.
Ile mafia yenye ati do you know this level of mine?
Hiyo anamaanisha hivi, anamaanisha utamdinya alafu atakam.
Fuck you. Takataka.
Mwambie ukimdinya vizuri she will come for you.
Sini ile kimutu kinaitwa sijui King Nyoko, Mani Nyoko.
Mwambie ukimdinya vizuri will come.
Tena anakuja kunitishia hapa I will come for you, hata simjui.
Ata come for you, ata come for you.
Anakuja kuniingilia hapa. Takataka juu ya level.
Ata come for you.
Sisi tumekuwa na level mingi, account mingi na hatuna sahi. We are not desperate.
Levels, what is levels?
Okay?
Levels you don't sense.
Leo means useless.
Hawa wajinga huko.
Go invest TikTok. Ikiwa unataka, lakini kama unataka ku appreciate us.
Umeona huyu mwanamke mwenye alikuwa anaitwa huyu Magda Mama Kayai. Mama Kayai ameenda huku, amekuwa na pressure 20 years.
Thanks for bringing me up, Oscar.
Ameenda huko kwa Miria na ya mwingine.
Thanks for bringing me up.
Huyu nani anatuongelesha huyu? Jackson. Oh, Jackson ni msimu.
Hello, Captain Sam. Sam, are you alright?
How are you doing, Jackson?
I'm good, I'm good, good.
Where are you from?
I'm from the UK.
Oh, it's the UK.
UK is good. It's good. It's good at the moment.
Okay. Are you, how do you know Kenyans? Are you dating a Kenyan woman?
What? How do I know Kenyans? No, I'm not. No, I'm not. I'm not dating anyone at the moment currently right now.
Do you want to date a Kenyan woman? I can give you one right now. Or two. You want two? Can you handle two?
I'm not even going to comment on that. I'm not even going to comment on that.
Okay. Do you want one or two or three or four?
I'm not even going to comment on that.
Come on, man. You're a man.
No, I'm not even going to comment on that because I don't, you know, I know the sensible decision.
How many you want?
And I'm not going to comment on
No, man. We are free. There's a lot of beautiful women here that are very single. We can hook you up with 2, 3, 4, 5. Come on, Jackson.
Gary is saying you open the TV.
Big animal.
Jackson.
I gave everyone a follow anyway in here. I gave everyone a follow.
No, Jackson, come on. Why? Why do you fear? You don't want a Kenyan woman? I can give you Sharon. Sharon is my good sister. She's very good. She's in the US. Very educated.
She has money. She has level 21.
She has money. She doesn't need anything from you. She's very beautiful. She's only 21 years old.
Hello, big animal.
Oh,
Wewe
Hello.
Hello, Sharon.
munikome, munikome. Hi.
Sharon, bye bye. Bye itolewe hii mwaka.
Big animal. Big animal. I gave you a follow, by the way. Can you follow me back, please?
Do you want the Pigano?
Afro.
Can I give you Pigano to be your happily married wife?
Hello, big animal.
Pigano siongee na wewe Kisungu. Ama uko.
I hey Mzuhai, hey.
Gani unaitwa bwana?
Sasa huyu ametumalizia chai ama?
Hi daddy.
Ah, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Big animal. Are you from? Okay, what country are you from?
East Africa. I just come from East Africa.
Kenya.
Africa. Oh, okay, you're from Kenya.
Kenya.
Nice, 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 nice.
Oh shit. Kumbe wewe ulikuwa bile I swear to God, I know your face. Lakini kwa nini kwa jina nisikuwa najua guy?
But where hebu ni follow back
Sio bure nilikuwa nashinda nikisema hiyo jina alafu I'm sorry.
niko na account nyingi.
What?
Follow me back then.
Jackson, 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 can you guys connect with the Big Five, Big Animal?
Yes?
She's a good woman.
Me, I have no ID. I have no passport. I have no visa.
Wewe usianze kutaitisha mkisinya nyanza nikuongelee. Jackson is a good woman.
Yes.
Can you guys connect?
Yes, Captain. Yes, Captain.
Can you guys connect and exchange numbers and maybe talk behind the scenes?
If you want me to, yeah. It's up to, if it's not, again, like, it's not down to me. If Big Animal wants to give me a follow.
Okay, I will tell her to text you. I will tell her to text you.
Yeah.
You see my
We'll find a wife for you later. For now, we are busy with tea.
Fighting, we are fighting, we are fighting right now.
Yeah, exactly.
Text the number, text the number.
I'm not here to put numbers.
Text number ya wewe sabanike. Text number mosongo wetu anyorora. Kochia mami, kochia mami.
Tiango te erbe ka tian text ni
No text number ndiye yeke. Okay, tuendelee na chai, tuendelee na chai. Huyu akikosa
Tuendelee na chai. Mko on text yara nyika on text blue.
No text now utakire kwa text ende.
Ah, acheni kuongea Kikisii.
Hello, Sharon.
Ini kwanjete.
Hello, Sharon.
Ningwanjete na nje.
Aya, bono nko text inde baadaye.
Ningwanjete Ndeye.
Hello, Sharon.
Unajua anajifanya hard to get. Alafu Oscar Usi, tuendelee na chai.
How are you? How are you, Sharon?
Chalasa mtu baby girl.
Hebu ongeeni nini? Ongeeni nini?
Well, that's good.
Ongeeni hiyo lugha yetu.
Tuenda pana tutaki ongea.
Tupige ni chai.
Tuendelee, tuendelee.
Jackson, we are tea making here.
Unakula nini yo chicken ama?
Come later.
Your tea making. That's good. That's good. That's good. Good.
Yes, we are tea making.
Fried chicken.
Come later.
KFC ama Popeyes?
What sort of tea are you? Is it drama tea?
Mpaka kwa nyumba.
Are we talking food tea?
Mkikuyu anapika nyumba anapika hivyo.
What sort of tea are you making? Oh, you're eating food. Eating food. Okay, yeah.
Nitakuja hapo nipikie
We are making drama tea. We are not tea.
No, I was asking a question, you see, because you just said tea, and I thought you were talking about,
Maybe you.
Jackson, we said we are in tea, in the middle of tea.
Wahala tea. Oh, okay, yeah, no problem. No problemo. No problemo.
Jackson, tea means bad news. Means bad news. You don't want to be among the tea.
Okay, I won't be. I won't be. I won't be. Do you want me to leave now?
Yeah, but we give you smile. A big five, big five. Connect. We want you to be part of this life. Ukiona
No, no, it's fine. It's fine, fine. Okay, I'll just go on. I'll go on mute.
when you see Oscar is opening his life, you come here. You are part of us now.
Okay.
We love you here. We love you here.
No problem. No problem. No problem.
We will make sure by the time you leave here, we'll make sure you have 10,000 followers.
Okay, bye.
We make stars here. Trust me. We are loving.
Hi, you start laughing like that.
We will make you a star. We will even give you 200K followers.
Just a moment. Are you Mzungu? Are you sure you're Mzungu?
Ah, huyu ananiangusha.
Mzungu laughs like that?
Huyu mkisesi ananiangusha Oscar. Huyu mkisesi ananiangusha ya yu mzungu.
Hey, animal, animal, animal.
Eh?
Like the reason. Do you know the reason why I was laughing at that? Do you know the reason why I laughed at that?
Please tell us, lion.
Do
We mzungu, mbona unatuharibia topic we mzungu wewe?
Mzungu wapi?
you know why I was laughing about that? Because, like, don't get me wrong, like it's nice what I would like to have a lot, but also, like, I think you kind of have to kind of also like kind of look at it in a serious way, like, and think like, can all these people actually help me? Can they like do this sort of thing? You know, can you get me to that point? And again, like I'm laughing at it because it's like it's a way of like 'cause I think it's quite funny. I think I finding it quite amusing. That's why I was laughing. You see, I don't know if that makes sense though.
Okay.
Okay.
Let us continue making tea. Then if you stay here, they will know you as tea making.
Jackson, Jackson, if I tell you I'll give you Jackson, if I tell you I'll give you 10,000 followers, I'll give you 10,000 followers in a day.
In a day.
Yeah.
In a day, my brother, follow me, then come and talk to me. Ah, we. Tuendelee na chai.
Jojo, oh, Oscar.
Chai ilikuwa imepoa.
Oscar, hebu ni follow basi.
Tuendelee.
Oscar ni follow basi back.
Wamepoesha chai ah. Ha?
Oscar ni follow back kwanza ndio uendelee na chai.
Tulikuwa tunatusi sana. Tulikuwa tunatusi nani?
Ngoja acha nikufollow.
Tuletee watu wa kutusi Oscar. Nani amekukosea tena?
Sasa unajua tulikuwa tunaongea kuhusu hiyo Bravo, hiyo mbilikimo, huyo mtoto wa malaya huyo.
Tuletee watu. Bravo, hata tumemmeke amekuwa popular, hata amepata followers. Hakuwa na
Lakini hawezi pata popular, I mean followers juu Gasia kumtoto wa malaya kazi yake ni kushinda huko kwa nini? Kwa malaya za kina Menes akitafuta jina. Hmm? Hakuna mtu mrespect huyo Gasia.
By the way, before umuongelea hakuna mtu alikuwa anajua Bravo.
Mimi namshangaa ati sijui leo anasema ati sijui amesikia wivu kina leo kwanza dada mimi huko nikamsifia nikamwambia hey baby mambo baby.
Unajua wewe ndio umemake Bravo amekuwa popular.
Hmm?
Nobody knew popular before you. Before tukuje tuambie Bravo, Bravo, hatukuwa tunamjua sisi, wewe ndio umetufanya tumemjua. You have made, anafaa kulipe pete. Uende do, mwambie you have made him popular. Hmm? Hmm? Anafaa kulipa at least $300 because you have made him popular. Hmm? He's a useless motherfucker who should never be known, but sasa umemmake amekuwa popular. Hmm?
Na vile ung'ang'ana sana kubelong.
Nobody ulizia watu wako hapa, nobody knows him.
But unajua mbona nimeongea hiyo story? Si unajua Magnificent Mo?
Simuchui, lakini simuchui namsikianga.
Unajua? Namjua.
Simjui mimi I know.
Yuko level 40.
Mimi najuanga watu wakubwa wakubwa kama Oscar bana. Naweza chuache mtu kama huyu mtu mdogo, mkulima mdogo.
By the way, Oscar anaweza jua mtu mwenye
Mo ako level 40.
Hata akuwe level 90, hata akuwe level 90 doesn't mean anything to me.
amesimama na yeye. Oscar.
Mimi bana, level
If kama hujai play any role kwa wasanii, that's useless.
mimi najuanga watu wenye the people with substance kama wewe. Sasa nitajuaje chokora mwenye ana gift wenda wazimu kila mtu? Yeah. Mimi niko hapa people with.
Lakini nakupenda Captain. Hey, my lord.
Sasa mtu kama ni kama useme sahii, useme wewe uko level ngapi?
Sasa
Ah, uko level ngapi sahii?
hiyo 31 tu hiyo.
31. Sasa wewe naweza kufananisha wewe.
Huyu mzungu we nani, Jackson, if you're coming up here to try and deflect from the topic, then I'll drop you. Don't fucking do that shit.
Unasikia wewe naweza kufananisha wewe na Big Daddy mwenye ako level 40 mwenye ni homeless, mwenye amekuwa akitafuta makao hapo left, right and center. Siwezi kufananisha, wewe umejipanga. You have a life.
Yeah.
Yeah. So siwezi.
So, Oscar, can I ask you what does that word mean, by the way, at the top? I mean, because I don't speak Swahili.
Oscar mshushe.
Why is it like, okay, we having conversation, why are you literally, why do I have to make it about you?
We are talking about there's a
About me? What are you making about me?
Okay, you found the conversation going on. Like the only way you can do is be respectful of the topic and wait for people to finish talking and ask what is going on.
No, I'm just asking what the topic is. That's why I would like, so I can get an understanding what you're talking about.
The problem is you won't understand because you don't know these people.
Oscar. But let me deal with Oscar. I think I know how to deal with Oscar. Oscar,
Yeah.
let me ask you a quick question, Oscar.
Yeah.
Oscar, can you hear me?
Yeah.
Oscar, Oscar, can you hear me?
Yeah.
Wewe, when the Oscar? See wewe Oscar. Oh, Jackson. Jackson, can you hear me?
Yeah, I can hear you. I can hear you. I can hear
Jackson, let me ask you one question. How comes you don't have any videos on your platform? Anything? You don't post anything.
you. Because I'll be truthfully honest when I say this, and I tell everyone this, I'm not a content creator, to be honest with you.
So what do you do on TikTok?
Like I said.
Who are you on TikTok?
Why am I on TikTok? I want to like kind of like meet new people, talk to other people, like kind of that, do that sort of thing. Yeah, that's probably why I'm on here, to be honest, like to speak to other different sort of type of people.
So unfortunately today, this platform that you got into, as much as we like and we want to conversate with you, we are here fighting.
Yes.
It's a fight.
Okay. Yeah.
So I don't want you to be, I don't want you to be part of it.
Keep fighting. Keep fighting.
So respectfully, just disappear for a while. Once we are done fighting, then you can come back.
Okay. No problem. Captain, I gave you a follow. Can you give me a follow back?
Did you see how many people I'm following back?
No, no, it's okay.
Okay, go check it down.
You're only following one. You're only following one.
I said I'm the one who will give you followers. Come on. Text me, text me. I will give you followers, but text me and then I will tell you how we get followers.
What do you mean text you? I can't text you because I can't. I can only send you a certain amount of messages.
Yeah, just text me once. I will reach out to you.
Is
You me once.
what message do you want me to text you on?
Just say, hey, Jackson, Jackson here.
Oh, okay. Can I ask you another question?
Okay.
Yeah.
Instead of me following you on that, do you use the green app?
What the hell is the green up?
No, I don't. No, I don't use anything else.
Why the fuck you wanna go to the green up with him? Are you trying to
Me? No, no, I'm just trying to. I just want to have a conversation with him. That's why I was asking.
Susha, you agree with me that?
I don't even know. I don't even know what to start.
You agree with me on that, right?
But we will talk on. I will see your message for sure, and I will reach out.
No, Captain, he wants to
Ah, mtu menace, tumpe menace, tumpe menace.
Yeah, Captain. If I send my number, can we exchange? Do you even use that WhatsApp?
Yeah, I will connect with you.
Jackson, it's not about you. That's the problem with you. You keep trying to make it all about you. It's not about you. We have tea going on, like important tea.
Tumdrop waki, mdrop, mdrop. Oscar mdrop huyo anatualipia chai.
Yeah, you goodbye.
Mdrop waende. Sasa wasungu watukuje kwa chai.
Yeah, anaharibu chai, like honestly speaking. Oh my God, like mm-mm.
Okay, tuendelee.
Mimi nataka utuletee mtu hapa mwenye amekukanyaga tumkanyage. Alafu Oscar, ile mambo yetu venye ulikuwa umesema inaenda ndio ilienda. Tuko sawa sasa hivi.
Mi nakwambia ati Bravo anajifanya ati yeye ndio beshte ya Mo, na yeye mwenyewe ndio anaanika uchi ya Mo.
Ah, Bravo mgani? Bravo mwenyewe mwenye hatumjui.
Na ana meno huyo mjinga Agasia kwa mama yake.
Sasa
Ana meno, mwanamume ako na mandevu atajui kunyoa ndevu.
guys, na ana meno? Gai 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 tofia ku. Ana meno pia.
Ati aendangi kazi, ushaimwona akienda kazi? Kwanza sister yake naye wanakeshanga live, na huyo ndio sister yake mdogo, wanakesha live 24/7, naye watoto wamelaaniwa.
Tumuchangie anunue meno ama. We. Ana meno?
Ushaimwona nani? Ushaimwona huyo Bravo na meno?
Unapigana na kipogoyo? Guys, unapigana na kipogoyo. Yeah. Yeah. Tuko na shida.
Akona tupela tu fupi fupi utafikiria ni we.
Yeah. Ni kunoma basi. Sasa tupigana na kipogoyo hadi usiku.
Alafu Chinedu anakasikia hija va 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 va. Chinedu mwana yako alikuwa anataka we bwanako huyu akatia beshte yangu Mama Fendi. Mama Fendi, yani nakwambia mpaka alikuja hapa hivi bwake Chinedu nikamshia nikamwambia bwana yako yafanya nini? Na si mara moja.
Yetu ile bwanaka alimpiga makoti huko kwa airport.
Yes.
Huyo bwanaka mwenye alikuwa anakatia hadi Nyakwale.
Amekatia beshte yangu Mama Fendi mara mingi sana kwa live yangu.
Niliona bwanaka alikuwa anakatia hadi Nyakwale hadi Jennifer.
Yes. Na si uongo, Chinedu anataka makaratasi. Yes, tunaelewa, lakini Chinedu acha kujifanya ni kama anakasirika ati sijui bwanake akiambiwa anakatiana. Ni ukweli.
Unajua hiyo sura yake mbaya, nani hawezi mgongea?
Hakuna mwanamke ameparara siku zote, nywele zinakaa ni kama amevuta bangi, ni kama ameingiza bangi zikatoa moshi.
Yeah. Ako na lips kubwa kuliko za punda mlia. Ako na lips zimeparara kuliko za punda milia, lips ziko hivi nje. Eh? Akikumunju hivi tu anaweza kuuma mdomo yote auma amalize.
Yeah.
Be careful guys, mkikisi mtu kama hivi.
Imagine. Kumala msenge.
Imekuwa too much, imekuwa too much, si ulale utoka hapo utoe kisonono yako hapa.
Yeah.
Nonsense.
Anakuja sio nele kwa va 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 kumala msenge mtoto wa malaya. Pambana na hali yako saizi unatombeshewa bwana. Kwanza from tomorrow mimi nafanya TikTok tour. Naingia kwa malive zenye unacharazwa. Shenzi type wewe. Unanitusi bure.
Charaza, charaza.
Na wewe Siraji pia na wewe miaka zimeenda mwanaume wewe mbona ulali? Mwanaume miaka zimeenda, kazi ni kuingia kwa chai. Kazi ni kuingia kwa vita hazikuhusu. Unaingiza mapua tu mali haikuhusu. Si uwe kalale wewe mwanaume, miaka zimeenda ama? Nadanganya captain? Mimi sijadanganya. Mimi nakwambia ukweli Siraj. Siraj ni wakati wako wa kulala kama mwanaume.
Miaka imeenda, mtu alale bana. Hii ni time yake ya kulala fofofo.
Ah, mwanaume kila wakati, mwanaume mzee miaka zimeenda, kazi yake ni kuingiza mapua mali haimuhusu. Na acha nikwambie Siraji nilikuwa na mheshimu sana, lakini ilifikanga point nikasema mwanaume siwezi mheshimu tena.
Naili some message yani. Alale.
Yaani mtu anaingilia vita haimuhusu. Jana jana ni kama amezeeka. Siraji miaka wewe ni mzee, mzee miaka zimeenda hata ufai kwa TikTok.
Shosho alale. Naili soma message yani.
Unang'ang'ana na TikTok ati natoa opinion, natoa opinion mwanaume mzere kizere, wewe utatuambia nini wewe? Shenzi type. Mwanaume uko miaka karibu 95. Unatupigia makelele kwa TikTok. Ukiingia kwa ma lives ukitoa opinion, unatoa opinion ya nani wewe? Jinga wewe.
Tawezana na sisi watu wenye tumesaliwa kutukanana, tutakutusi hadi ushangae. Utashangaa shanga shanga. Utashangaa shanga shanga.
Aki, I swear to God, I wish hawa matakataka wangenianza ile time nilikuwa na nguvu. We!
Je, wangekuja hapa sasa mimi ndio niko na nguvu, wachana wewe. Wewe hata wakukanyage, wakuje sasa hivi mimi ndio niko na uchokozi. Mimi niko na nguvu sasa naweza kanyaga kila mtu.
Unataka tucharaze nani? Hebu niambie tucharaze nani? Tuanze na nani?
Mniletee mtu yoyote mwenye amekucharasa anytime. Mimi najua siku hizi sisikizangi mtu anachara.
Unajua, acha nikwambie, siku hizi wanajifanyanga ni kama hawana nguvu ama takataka. Hebu kwanza, wewe ni rafiki ya Steve Nice?
Nice mimi akuwe rafiki yangu shoga, mimi nikuwe rafiki wa shoga.
Tukanyaga huyo malaya, mtoto wa malaya huyo takataka kumwona babake.
Mkwela mwenye ajielewi hana mbele wala nyuma, anakunwa mkundu, anafira mkundu left right and center.
Tukanyage huyo mtoto wa malaya kwanza wote.
Mtu mwenye hata anasarara ndani ya mademu hivi bado anadinywa, anatiwa vidole mkunduni, badala ya dinya wa mademu, mademu ndio wanamtia vidole mkunduni. Eh? Mtu mwenye anatiwa vidole mkunduni ndio akuwe kucha rafiki yangu. Mimi siwezi kuwa rafiki ya shoga. I will never. Rafiki ya shoga mwenye anadinywa hao adinyana na kina Steve na kina nani? Kina Big Daddy kichwa kubwa.
Menes. Wanaenda wanafirana huko na kina Menes na kina Big Daddy wanaambukizana ukimwi huko.
Na Mene. Big Daddy washikane wapirane makundu yao mmeanza kunona. Nimesikia wako na matako kubwa kubwa. Siku hizi wanatembea
Menes yuko na matako tagwa mfirwe mkundu.
kama mashipu. Umeona, unaona huyo, unaona kondoo. Unaona si kondoo hiyo yenye iko na kondoo nyume yenye iko na mkundu kubwa inatembea tembea hivi. Ndio wanatembea wawili watatu. Wanatembea hivi wako na mikundu kubwa kubwa. Wamedinyana, wameshikana mkundu hadi imekuwa kubwa kubwa. Hivyo ndio wanatembea. Siato sasa imekuwa ya mashoga. Mashoga kutoka Kenya imekuwa ya mashoga. Mashoga tupu. Wapira mkundu. Hiyo ndio kazi yao, wanashikana tu mkundu. Baba tu bamba, bamba tu bamba, baba tu bamba. Huyo akidinya anapeana mkundu.
Ati wanaenda siku hizi wanatombana mpaka na cha upara, cha upara ni cha ukimwi. Yaani huyu na yeye huyo bishti yao anaitwa Joy Joy. Ana meno lakini anatuma university mbili.
Anawaambia huyo, anawaambianga yeye amekunywa pesa, amekunywa dawa ya ukimwi, ukimwi iko in remission. Yeye ni kirefu ya shida. Sasa ndio maana wanadinyana huku hawana, yani wananuka.
Anaitwa
Ukiwakuta kwa nyumba mavi tu ndio inanuka, mavi inanuka kwa hiyo nyumba. Huwezi fikiria. Mavi tu yanuka kwa hiyo nyumba. Ni chikuto huko. Mtu mwenye atakuja kutuambia ukweli siku moja ni Miniwoi, ndio anakaanga na hao. Miniwoi ndiye atakuja.
Mimi huyu kwanza ametuonyesha venye sijui we. Yaani mtu anatudanganya hapa hivi venye ni daktari kumbe.
Miniwoi ndiye atakuja kutuambia ukweli venye mavi inanuka kwa nyumba yake, kwa sababu wanakuchaka kwa nyumba yako huko kukufilana huko mkundu. Miniwoi ndiye atakuja kutuambia ukweli.
Imagine. Ati alafu mtu anajifanya ati oh, mimi sijui mimi ni pilot. Sijui ma pilot kumamako.
Huko pilot anaendesha ndege gani ana
Wewe Steve Nice pilot ni mamako ukimfira mkundu, mtoto wa malaya wewe.
Afadhali mimi ni captain wa mapenzi, yeye ni pilot wa kudinywa mkundu. Matako ya mbwa.
Alafu huyu Menes mwenyewe na hiyo kichwa yake kichwa kubwa. Wengine wakishikana mikono na wakishikana wakifirana na Big Daddy.
Kichwa kubwa na matako kubwa. Kichwa kubwa na matako kubwa, alafu ana smile kama dem. Alafu ameweka hapa kwa masikio, ametopa masikio, ameweka nini kama sama dem. Unashinda, what the fuck is going on with this guy?
Na anakasirika wanawake wenzao wakipigana, sijui wakiwa sijui nini.
Hana chumvi wala nini.
We, Menes mtoto wa malaya, nenda kafirwe kisawasawa wewe gasia wewe na hiyo kichwa yako kubwa.
Mimi naye afadhali nikuwe captain wa mapenzi, lakini sikuwe captain wa kufira mkundu. Never.
Menes ako na matako kushinda Vera Sidika. Yaani mwanaume anashinda hata kutembea hivi matako zinapiga kelele tu.
Mtu ukiwa na matako hivi kubwa hadi yani unashinda. Unajua akifika kwa kina Miniwei wanaonekana wao ndio wanaume.
Penzi time.
Wanakifika kwa Miniwei, Miniwei anaonekana yeye ni mwanaume. Miniwei ndiye anafaa kuwafira mkundu. Wako na matako.
Ah. Meanwhile the husband. Ati sasa hao ndio wanafirwa mkundu. Hao sasa ndio wanabendova.
Wanaume wameshikana mikundu, imekuwa wako na mikundu minono minono. Nisikia mtu akiniambia never again. Wana mawasiato waogope.
Ati alafu beshte yao ni cha ukimwi. Yaani Big Daddy mwenyewe amebeba ukimwi zake zimemjaa mpaka kwa mkundu. Ati yeye ndio anakuja.
Hawa wanaume hawana hata adabu, wameenda kuibia mwanaume, wameenda kuibia dama mwanaume wake, wameenda kumsetia.
Chaps, wacha nikuambie Chaps, wacha kutuandikia hapa na sudo yako wewe Winnie.
Nilisikia Big Daddy alienda
Winnie tutakwambia hivi, jitoe mbio, jitoe mbio sana.
Big Daddy alienda kusetia, Big Daddy ameenda huko kuseti. Big Daddy ameenda kuseti mkundu kwa bwana ya Damaris. Bwana ya Damaris akaona mkundu ya Big Daddy ni kubwa kuliko ya Damaris. Akaruka chua akashikilia. Na walikuwa live. Mtu anaenda kuseti mkundu kwa nyumba ya wenyewe hadi bwana wenyewe anachanganyikiwa. Anaona mkundu kubwa kuliko ya bibi yake, anafikiri hii ndio mkundu inafaa kuwa yangu, kumbe ni ya Big Daddy. Alafu wanakuja kusema mbona ulikuwa unashika Big Daddy? Si Big Daddy alikuwa ameseti kuliko bibi yangu. Big Daddy ameseti kuliko bibi.
Big Daddy ameseti kuliko bibi yake.
Wewe AGX kumamako wewe, wacha kutukana Chips wewe gasia wewe. Unajua ebu Captain, ebu sikia hii comment ya huyu Chips amesema na vile Steve anataka kuharibu wakale, mara Winnie mara Sheryl. Huyu lazima ni Winnie.
Ah, Sherry anamkula doto, Sherry anamkula doto.
Ati alafu huyu anajita ndiye anamwandikia wewe kwenda. Wewe Steve Nice na studio yako wewe mtoto wa malaa wewe. Enda ukafile mamako mkundu.
Enda usaidie Adama ndio mnataka wadinye.
Takataka hii. Acha ni kumute ndio tuone ukikuja na akaunti yako main. Mtoto wa malaa wewe.
Bwana Adama ndiye ako na boroniwe yenye jadinya mkundu awadinye nyote.
Enda ukanyoe babako mkundu. Umbwa tena ako na zero followers, zero following. Shenzi type. Na Winnie wewe pia mjinga wewe. Winnie wewe ni mtoto wa malaya, mtoto mjinga sana. Hata tunakuhurumia sana kama wakale.
Fire, fire for fire.
Gasia hizi takataka.
Mimi kuletea
Chepsi wewe nasema na mute. Mi nasema na mute hiyo Gasia mwenye alikuwa anakutukana na Sudo. Juu nimenotice ni kama either ni Steve Nice juu ni account iko na zero following. Either ni Steve Nice huyo Steve takataka ama ni huyo Mene, no si Menes, either ni huyo Steve ama ni nani?
Big Didi.
Ama ni Winnie.
Big Didi. Big Bididi Bididi. Bididi.
Watu wanapaka
Alimi. Yaani mimi siona wanaume wameenda kwa ndoa, wamealikwa kwa ndoa, harusi.
Ah ah.
Wameenda huko na wao ndio wa kwanza kuharibu hiyo ndoa. Wako hapa, mmoja na seti kuma, mwingine ako hapa, hey, uliona alikis alikis hey, anataka sasa ndiye akuje kukisiwa vizuri kwa hataki dama kisiwe. Huyo ni Steve Nice. Eh, ndiye ako hapo, alikis alikis nani?
Yeah.
Alikis Magda. Aona bwana, anataka haribu ndoa ndio sasa yeye akuje kukisiwa.
Ndio alikuwa anataka kudinywa. Wewe Steve Nice, wewe mtoto wa malaya wewe, tutakukanyaga na hiyo mkundu yako mtoto wa malaya.
Hata kama ni kudinya bwana, mharibu harusi bwana, mnaharibu harusi yenyewe ya ungekuwa.
Umeshindwa kuchunga hata we
Jiheshimu bro, jiheshimu, jiheshimu. Jiheshimu. Weka matako kifuniko.
shenzi type. Na kazi kupiga watu makelele sijui oh nilikuwa nini.
Kama matako inakuuma sana, weka matako kifuniko. Kama inakuuma sana, weka matako kifuniko. Funika matako.
Mm?
Tafuta pesa kwanza, endesha ndege. Matako weka kifuniko. Kama inakuuma, unataka idinywe kila time. Unaweka kifuniko kidogo. Weka kifuniko kidogo. Uendeshe ndege kidogo.
Ngoja.
Hey. Hey.
Ile hiyo ngoma itakuwaje? Ngoja kidogo.
Weka kifuniko kidogo. Uendeshe ndege kidogo.
Wewe sikia wewe mtoto wa malaya wewe Steve Nice wewe.
Mtu mwingine amekonda mwili, kichwa ni kubwa, unaweza fikiria ni zile nini. Nilionyesha hiyo picha kwa mtoto wangu akafikiria ni zile cartoons. Eh?
Mhm.
Kichwa kubwa kuliko mwili. Hmm?
Na kipara, ushaangalia kipara yake venye ukaa ni kama kuna mabonde na milima.
Okay. Unashangaa bana, shida hii ni ya wapi? Hmm? Ya wapi huku? Okay. Fire! Fire! Vijana fire! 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 Leo tuna fire vibaya sana. Never again. Never again will we be addressed like we are hatuna mdomo. We will deal with our enemies the way they deal with us.
Mhm.
In fact, we will give a day. Sasa tunawaambia kesho na kesho kutwa ni siku yao, tutawakujia Saturday. Tuwakanyage. If they will say anything, they have today and tomorrow to say something. On Saturday tutawakanyaga wakuja hapa, alafu sisi tuko na evidence, tunakanyaga mtu na alafu tunaleta
Wakuje mpaka wakuje na huyo Roach. Huyo Roach kwanza nimete mpaka evidence ya mwenye alimdinya huko Sydney.
tutakanyaga, tutakanyaga. Bye bye.
Nasikia unajua anajifichaga nyuma ya Roach. Roach mimi simwogopi.
Mimi siwezi ongea kitu yenye sina evidence, siwezi ongea kitu yenye
Roach amedinywa na watu najua kama watano, mtoto wa malaya.
nonsense.
Roach ni malaya. Roach yeye mwenyewe kwanza.
Roach mwenyewe roho mbaya, sura mbaya.
Hey, my friend. Roach atuambie.
Roach ni sura mbaya, roho mbaya. Roach kwanza amenipigia simu mimi na namwambia fungua kamera, kumbe amefungua kamera simuoni.
Na hata niko na picha zingine za Roach.
Nigiza.
We.
Yaani amenipigia hivi kamera hivi, namwambia Roach fungua kamera. Kumbe amefungua kamera. Nigiza simuoni. Sura mbaya, siona mtu sura mbaya kama I've never been disappointed. Yaani nikamwambia wewe hii sura inakaa, sijaiona sura yenye inakaa takataka kama sura ya Roach. She's the most
Roach alikuwa anataka mnyonge.
amenipigia simu hapo, niliishwa appetite. Nilishiwa na appetite. Nilishiwa na yani sijaiona sura. Nikusomee namba yake ndio useme ni ukweli. Siko na namba yake.
Sina namba yake. Mimi chai yake niko nayo but sina namba yake.
Nikusomea uconfirm. Ai, ni sura. Mimi siona mtu mwenye sura mbaya kama hiyo.
Wewe Cindy, toa matako yako kubwa kubwa na huku wewe mtoto wa malaya pia na usituletee. Unataka kuja hapa hivi ati unamwandikia hi captain, unataka kuchukua captain?
Mimi hey, sura mbaya.
Gasia. Ah, pole Cindy.
Mimi si chai
Cindy pole.
si mgani unapika?
Ha?
Ndi mmoja.
Mm. Anataka kukudia hata ana aibu, anakuja leta hii matako yake kubwa kubwa, ati anakuandika ati sijui hi captain.
Ndi mmoja yule. Cindy si mbaya. Acha nikwambie Cindy si mbaya. Cindy atapigana na madui zetu.
Ah ah, Cindy anataka pole Cindy, tumesema pole.
Cindy si mbaya, Cindy si mbaya.
Aendelea.
Cindy anakuanga kwa side yangu.
Cindy pole.
Cindy anakuanga side yangu. Cindy baby girl, usikasirike, anakuanga
Anakuanga saidia kwenye anataka kukukula pesa. Kwani ni uongo?
pesa haizi nikula, si mimi ndio naweza mkula before nikule pesa.
Ah.
Hmm? Mm.
Bora mtoke chini ya kitanda.
Cindy haizi nikula, mimi ndio naweza mkula.
Cindy, unasikia venye huyu nani captain anaku underestimate? Anasema wewe ai.
Haizi nikula, anakula acha sasa mimi. Cindy tumejuana naye miaka 3 amekuwa na
Wewe kama mwanamke jiwajibike. Aya, captain, na Cindy akikukula kabla umdinye.
so,
What's the bet?
basi nitakupea $2000 US.
No, sitaki unipe do. Nataka tufanye ile bet ya muhimu. Ile bet yenye
Nitakuja nikudinye. Nitakuja nikudinye basi.
ah.
Ai, hiyo ni muhimu.
We. Nitoe kwa fraction.
Kama ni gani?
But bet ile ya muhimu,
Bet muhimu ni gani? Hmm. Kuna muhimu kwa kudinyana ndio muhimu.
I don't know, but we'll figure that out. Bet ya muhimu ile yenye just in case. I don't know how to say it, like, but it has to be something very
I'll marry you. I'll marry you. I'll marry you if tu akini
no. Mm-mm. Like a bet, unaona bet yenye haijaifanywa huku kwa nini?
tuone.
We can try and find something.
Mm.
We can try and find something kwa nini?
Ama nikunyonya ninyonya nyoyo zako for 24 hours bila kustop.
Ah.
That would be fun.
We, hizi ni mabeti gani unasema?
Haijaifanywa hapa TikTok.
Hi Junaid, hizi ni mabeti gani unasema?
Haijaifanywa hapa TikTok. Haijaifanywa hapa TikTok. Haijaifanywa hapa TikTok. You said something that has never been done on TikTok.
Of course mimi na wewe hatuwezi meet ukaninyonya nini, ukaninyonya matiti.
You enjoy. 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 Utaenjoy.
Of course wewe na mimi hatuwezi meet ukaninyonya matiti, so that is not even valid.
You will be winning. Nataka pete yenye you will be winning. That one you will be winning. Imagine mimi sucking your tits for 24 hours. Hey, you will enjoy. That's more.
No, I'm saying something that is reasonable that can happen.
That's very reasonable. Mimi, I think it's unreasonable to me, but I can make it reasonable for you. It's very reasonable to you because you will be winning.
We, nani, captain, please, please don't put me in that position.
Unataka gani wewe?
Penye nitacharazwa.
What do you want? What do you want?
I do not say what I want. We are basing it on this nini.
What do you want? What pet do you want?
Ah, okay, tutoe your story. Let's go to another story.
I bet. We need I need that pet. It was very interesting to hear pet. What do you want? You don't want money. You don't want me to do nini?
Wacha nikwambie Samir, pesa yenye umesema kwanza, umesema ni 2000.
What do you want? Najua pesa uko nazo, lakini si ni
Umesema 2000 kwanza, 2000 does not excite me. Number two, what did you say was number two?
kunyonya matiti yako vizuri.
No, that was the third one.
Kudinya for 24 hours bila non-stop.
No, you didn't say that. But
Mm.
our main point is this.
Mm.
We friends.
What excites you? What excites you?
Huh? No, we friends and it was not supposed to be something.
What excites you though? What excites you?
No, it was not about me. It was about hey, Jesus.
But what excites you is a pet between me and you. What excites you?
Why does it have to be about me and you? It was not about me and you.
It was me and you betting about something.
No.
What was it about? Was it me and who?
Hold on. Ilikuwa
Huh. Well, man, a dare between me and you.
a dare. Hold on.
No, it was a dare of something that guys, can somebody remind us what that shit was about?
Yeah, between me and ilikuwa dare between me and Cindy. Kama Cindy anaweza nikura do before nimdinye na yeye, hiyo ndio ilikuwa dare. Sasa wewe you were supposed, the dare was between me and you.
No.
Sasa why are you running away from it? Ai.
Guys, was that the nini? Me, I just remember.
Ah, wewe ndio umelewa, umekunywa nini? Umekuwa ukikunywa nini?
Nakunywa beer. But no, I just remember Cindy was down there.
You don't like anything. Ah, you when it comes to sexual stuff, you don't want to be
It was a constructive dare. Yes, it was a constructive dare, not intimately. That's what I remember. Like, I don't remember it being at sijui anaweza kudinya or something. No.
Wachana na Chips. Chips achielewi cause yeye peke yake achaidinyo for 27 years. Hata kuma yake imeshikana imefunguka.
Okay. Captain.
Sasa
So are you suggesting that unataka kunidinya wewe?
kudinya, ningetaka kudinya singekuwa nimekuambia baby girl. Sasa nitaka kudinya, acha na wewe ni baby wangu.
Then why are you behaving?
You have been my baby for a long time.
Why are you making that dare then?
No, I'm ni there. I'm trying to make
46. Hi, 46. Huh?
the dare more constructive. Hmm? Si kudinyana. Sijasema kudinyana.
Okay. But you say something to do with kudinyana 24 hours old.
Nilikupea do ukakataa, ukasema do is not interesting. Nikasema maybe ninyonye matiti for 24 hours.
46. Ingen silenye i mnafik nia. Ikase 46. Tanye kebire kebesio. Ako kinye kebire kanye nini en koretab in.
You take whatever you
Highly favored.
mtabi favorite.
Kanyinye siker.
Ulikuwa ya 48.
No, pole. Pole nani pole Captain. Captain, now my question is to you. What were you saying?
I was saying between these things we needed to decide between me and you, we challenge each other.
Yeah.
Okay?
The what?
Nikigongwa na Cindy, either I do something for you that is going to benefit you, na wewe nikikugonga mimi I was giving you what I want.
Yeah. But sasa ukasema either ndinye 24 hours sijui.
Wewe na wewe ungesema what you want. What do you want? Wewe unataka nini? Mimi nilisema what I want. What I want does not determine that mimi nitashinda. Nilishasema nitashinda. Si wewe umesema
So unataka kudinya 24 hours.
naweza taka kukudinya 24 hours, naweza taka kukunyonya 24 hours, naweza taka kukupea $2000. Sasa wewe ndio
Julius yako inaweza simama 24 hours.
eh, what do you want? Wewe unataka ukishinda ufanye nini? What do you want?
Aya. Hold on. Hapo hapo kwa Hi Nani, hold on. Let me say hi to my friend right here. Aija, hi boo.
Bubu, how are you?
So let me ask you something, yeah?
Mm-hmm.
So unataka kunidinya 24 hours.
Uh-huh.
Okay, what was the what how oh my god, I'm so drunk. What was the longest? How long was the longest enye ulidinya mtu?
16 hours.
Tena, no, fuck you fucking lying.
How can I lie? I never lie.
No, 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 no.
Hata naweza kuambia ni nani alikuwa mwenye tuliona.
No, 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 no. Hivi.
Na yeye anaweza kuja hapa confirm.
Pumping in and out. Ulichukua 10 hours. Non-stop.
16 haikuwa, unajua 16 hours is between scenarios where mnadinyana, I go down on you, you suck my dick, I go back fucking you, you suck my dick, I go fucking you, I eat your pussy, come back. Yeah, for 16 hours.
No, but I'm asking like at once.
Non-stop.
Ile unadinya once. Like nitakudinya once alafu
Unajua that's no even funny. Like eti unafanya hivyo ndo you are fucking the whole for 24 hours. No, that's no funny. You have to do you have to nyamaza mdomo wewe, unacheka cheka nini?
Wait, Captain, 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 you are raising the bar too high.
Nyamaza kwanza tuongee. Nyamaza mdomo, nyamazisha kwanza tuongee. Nyamaza tuongee alafu utaongea.
Okay, sawa.
Unaongea nini? Nyamaza kidogo tumalize hii story. Ah, Oscar, Oscar.
You are raising the bar too high. Wacha kutudanganya hapa maze. You'll put boy child in trouble.
Nyamaza mdomo wewe. Si unyamaze mdomo. Huyu ni nani? Mmeleta mkisia hapa tena.
Wewe si kila mtu ajisemee.
yeah.
Huyu
Yeah.
Mmeleta mkisia hapa badala yake niongee.
anakuanga Captain anakuanga anaweza kudinya hata 15 hours. Huyu ni yeye. Wewe unadinya 2 seconds.
Ah, ah, Five Animals umejua aje?
Huyu ona anadinyanga 2 seconds.
Eh, we.
Mimi namjua, ni my brother.
Mary anajua, acha.
Mimi ndo najua. Wewe honi hujui.
Five Animals ni kama moja hiyo something.
Nyamaza.
Wacha nikwambie Oscar, Oscar, what I was talking about, Oscar, what I was talking, Oscar, what I was talking about, eh?
Hey, it's boiling nicely. Oh. Uh-huh.
Si eti ile like It's romance for 24 hours non-stop, like you are intimate 24 hours non-stop. Meaning I've done that 16 hours, so I can do 24 hours.
Ongo, you're a 3 second man, my friend.
Ni ile oh, wachana na huyu
Tunakujua.
Wewe
mwanamke.
Alafu akiromance, yeah,
Honorable, ulijuaje ni 3 second man? Kama ni 3 second man, shauri zako.
Najua
akiromance
Wachana na huyu.
Kuja tena.
alifunguliwa chai juzi, alifunguliwa chai juzi.
sikia Oscar, Oscar akiromance kuna macho moja yake anafunganga, hiyo macho huwezi
Unasikia vile anacheka kama
Ah,
choka.
mwanamke. Unasikia
hey,
Hiyo
vile anacheka kama
hey,
macho yake.
mwanamke huyo.
guys, guys, hold on. Honorable Nyamaza, Captain Nyamaza.
Eh,
Can you repeat five?
Uh-huh.
bro akiromance kuna hiyo macho yake moja akifunganga hivi hata huwezi choka, yaani unasikia tu wewe. Kai mwadhani. Mimi najua brother yangu, I know my brother.
Ela.
Ako na macho ingine.
Ah, ah. Ilikuwa nini nilikuwa nafaa kufanya? So mulienda
Ah, ah, namjua is my brother.
Ambie hawezi elewa, hawezi elewa smile, hawezi elewa,
akafunga macho.
Huwezi elewa ni brother yangu namjua.
wachana na wao.
Ni brother mo hey,
Wachana na wao, hawezi elewa.
Na
ai,
Hawezi elewa.
ukajuaje na ni bro wako?
Hawawezi elewa, wewe nyamazia mdomo.
Umai try na bro wako.
Wewe mtu kama
hebu repeat
Wewe
wewe mwenye hata una
again.
sikia, sikia nikwambie, huyu mwanaume mwenye ako hapa chini anakulanga.
girlfriend unaweza chua. Hata ana girlfriend, hata ana girlfriend anaweza sema nini?
Sikia nikwambie sister Oscar, huyu mwanaume mwenye anaongea hapa hivi sijui anakulanga hizi chakula zenye kama
Hey. Aya.
Huyu mwenye anaongea peke yake.
chips nini na nini. Sasa wewe
Wacha nikwambie
Ngoja, ngoja,
my brother anakulanga organic.
sikia. Oscar, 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 Oscar.
ngoja, ngoja, ngoja.
Let me tell you for example.
Yeah.
When I was in Kenya, there's a time I had six girlfriends in the same night.
Aha.
Hiyo huwezi lala.
Mm.
Yeah.
You have to perform for the whole night. Na tunakunywa, we are drinking, we are smoking.
Kabisa.
Is six girls.
Na sasa wacha nikuulize Captain. Sasa ukiwa na watatu ama hata watano kwa room moja.
There's a time I had six of them. Na mliona tulikuwa live.
Ah, sawa. Si mi napenda example ukiwa na watatu kwa room moja, unadinya mara moja.
Tulikuwa live.
Niko na swali. Ukivaa CD unavaa CD mara ngapi?
I don't wear CD for what? Si mimi nawapima wote.
Ah, ah,
Si nawapimanga wote na make sure they are okay. I don't fuck with people I don't know. Me, I fuck with people I know. I don't fuck with people.
akiwa mkisi wewe. Sasa huyu nini huyu Animal 5 Animal alikuwa part of the game.
Nijengana na watu wenye sijuani na wao. Alikuwa anashikanga kamera, yeye ni sister yangu anashikanga kamera kwa record.
Lakini hii ni waongo.
Ni kamera.
Anyways,
Yeye ni sister
Ah, ni
haya,
yangu, yeye ni
ukweli
continue.
sister yangu
mimi sikia sister cheki mimi ni camera
Ngoja, ngoja, ngoja endelee kupandisha. Ah, endelea.
anashikanga kamera, anashikanga kamera kurekodi.
woman. Ganga kamera.
Aya, niko na swali moja nyeti though.
Uliza.
Ah, Five Animals, ulikuwa unashika baby mama akiwa ana
Hivi.
Si, mimi.
Hata anaweza waambia anajua ni mtu, there is only two ladies who could make me come. Ah, wengine anaweza wadinya the whole night hata siwezi.
Wanawake wawili walikuwa wanafanya na kama wengine we wengine hata hormone.
Naweza wadinya hata the whole night hata siwezi come.
You guys, no, this is weird. This is so creepy.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie. When we want to have fun, we can have fun and we can fuck the whole night and there's nothing will happen. And we record ourselves. Mimi hakuna mtu anaweza sema
Alafu mna romance. Unajua sasa si kudinya pekee, wana romance mpaka nywele, mpaka vidole.
"Oh."
Ichile cha
Na
Let me ask you
baadhi.
kwanza
Alafu
something though.
napendanga kwanza hadi wanarambana wanarambana hadi wanarambana hadi wana
sikia nikwambie bro.
No, let me ask you something. Hold on, hold on. Let me ask you something. So venye watu walikuwa na mpaka wakapata mimba. You mean you are there? Like
Ya, huyu anashika ai, si yeye ndio photographer.
Yeah, I was there. Because si mimi hata
Photographer wangu anaenda wapi? Eh? Si lazima
mimi naenda wapi shwari? Na mimi niko job.
yeye
Captain, there's something else.
Mimi nikimaliza nalipwa.
I swear to God. Mm-mm.
ana focus, hadi ana focus hivi.
Ana focus.
You're something else.
Lazima video itoke clear.
Na by the way inakuanga fun.
You're crazy.
Yes, sikia inakuanga fun. Unapata umerusha mguu mmoja kwenda juu ingine we.
Ah.
Hata sometimes alikuwa anakuja anasaidia kushika mguu,
Nakwambia inakuanga
We mpaka we photographer pia ulikuwa unarusha mguu juu.
anasaidia kushika mguu. Alikuwa ananisaidia kushika, alikuwa anasaidia kushika.
ya, mimi si nilikuwa kwa scenario sasa.
Sometimes alikuwa ananisaidia kushika. Kuna mahali alinisaidia kushika.
Nilikuwa nawasaidia kushika nashika kama
Saa zingine zilikuwa zinashika pia na unataka.
Hapana, sikia hizo.
Ah, hapana, mimi sitaka kamera. Sasa kamera anataka aje?
Lazima focus kwa kazi yake,
Ah ah. Sasa mbona ulikuwa unarusha mguu juu?
kuwaonyesha venye wanafaa kufanya.
Ah, kuonyesha vile mimi ndo naonyesha ma style zenye wanakaa style deadly deadly. Kwanza kwanza sikia, nilikuwa sikia Mmoja tunaweka mguu mmoja kwa roof, ingine kwa sorry, kwa roof, ingine kwa floor.
Ndio
Fanya hivi.
Kwanza kuna siku ya tulikuwa tunatoka Bungoma. Smile ndiye alinishikia mguu kwa gari, alishika mguu kwa gari hiyo tulikuwa kwa Prado TX. Alinishikia mguu kwa gari, niligonga hiyo vitu vibaya sana.
Kwa gari. Yeah, kwa gari unajua sasa bro anadinyia anywhere sababu as long as ni wake. Kama wewe
Nilipewa
Yeah.
feel proud anakuachana, lazima ufeel proud.
mkombero kutoka huko Kakamega, nilipewa mkombero huko Kakamega. Hmm?
Alafu nini kasimama ukikula hiyo mkombero. He, bakora inasimama iko hivi wewe bro anaeka.
Uijue inasimama like aki wewe nani wewe Big Animals wewe.
Na mimi niko hapa na mimi niko hapa nashika.
Hey.
Nimefanya
Sijui mbona naona wewe ni kama ndio main.
niko hapo nashika.
Ah, kuna
Na mimi si hapana.
Hey.
Mimi kamera goma lazima najua.
biashara ni
Lazima nikuwe najua hivi vitu. Mkose kujua.
Nani Mkombero ati Mkombe gai karibu kuita Mkombero.
yeah tu. Nilikula mkombero huko,
Unaishi Kisii nani? Unaishi Kisii Big Animals.
wacha nikwambie Oscar, hiyo siku hata iko recorded, hata niko na videos kwa TikTok yangu unaweza go to prove.
Eh.
Nilikula mkombero Kakamega.
Utakuwa una watch.
Hmm?
Bro, si utamtumia ya hizo
Nilikula mkombero kwa nini? Ikanishika sasa hapa, ilibidi nikasimamisha gari katikati.
Alafu ndio macho yake sasa inajifunga hivi vizuri hivi.
Tulikuwa tumepeana kuku, tulikuwa tumepewa kuku na ndizi.
Hey.
Tulikuwa tumepewa kuku na ndizi. Tukapeana hiyo kuku na ndizi, tukapewa watu wenye tulipea kuku na ndizi kwa security yetu. Nilidinyana huko kwa barabara for almost 2 hours. Because dick ilikuwa imesimama sasa nimekula mokombero.
Mhm.
Nilidinyana for almost 2 hours before tuingie Kisumu because we were supposed to go back to
Na sasa ulikuwa unadinya nani? Ulikuwa unadinya wote wawili ama watatu ama mmoja?
wewe wawili hiyo time nilikuwa na wawili, hiyo sikuwa na watatu wenyewe. Sisi nilikuwa na watatu waliingia Kakamega, tukiingia Kakamega watatu wakaingilia huko. Na huyo ni mtu mwenye mnajulikana hapa, anajulikana hapa TikTok. Mwingine mwenye aliingilia huko, niliwadinya vibaya sana.
Eh, lakini wacha nikwambie kitu moja ni ukweli, Wakisii mnakuanga na mboro smart, mnakuanga na mboro yani mkisha kudinya hivi mimi nasema Wakisii kwa sababu
Wewe. Hiyo ni that one is true. By the way, ni ukweli. Si hata usha confirm.
shoshangu ni Mkisii,
They have good moral. Yeah, wanapiga.
shoshangu ni Mkisii, shoshangu ni Mkisii na familia yetu imejaa Wakisii sana.
Kwanza ni
Smile alikuwa anawaambia nyonya vizuri, amnyonyi vizuri, ndio maana nyonya vizuri ndio akam.
wanashika hivyo.
Ulijuaje wanashika wewe?
Wewe, si ninakuanga, mimi nakuanga. Hey, wewe hata yai, mimi kamera woman nikose kujua. Hey, kwanza vile sikia
Smile alikuwa
I
vile
anawaambia, Smile alikuwa na
swear, sikiza Captain.
wanapanua wananyoa.
Smile alikuwa anawaambia, Smile alikuwa anawaambia.
Captain, ukisema udem ni nini ni witness wako, Aki anaweza kuwa witness mzuri.
Aha. Ni ukweli, alikuwa anawaambia nyonya vizuri, alikuwa anawaambia nyinyi ndio mnyonye vizuri, ndio maana kama mtashinda hapa for the whole night mkidinywa.
Ah,
Nyonya vizuri. Alikuwa anawaambia hivyo.
Naambia nyonya vizuri, nyonya kitu vizuri.
Alafu huyo mwingine anaanza kuambia mwingine wewe ndio unachoka.
lakini niko na swali, wewe na yeye mshaidinyana?
Ah, huyo mwingine anaanza kuambia mwingine, huyo mwingine anaanza kuambia mwingine eti sikia sikia sikia.
Ah, sasa kamera woman atadinyana aje na big kimtu wa service.
Huyo mwingine alikuwa anaanza kuambia mwingine
Si mimi ni wa mastingo mnaambia fanya mguu hivi, weka hivi, wanaweka hivi.
huyo mwingine alikuwa anaambia mwingine eti wewe ndio unanyonya karibu. Alikuwa anasema wewe ndio unanyonya wakati yako almost kama unachoka. Alafu tena anaanza vizuri. Sasa shikilia hapo ukisikia
Lakini wacha nikuulize Captain, ulikuwa unawezaje kudinya Cindy?
eh.
Yaani ile kumamba ile imeonyeshwa kwa wapi wapi wapi?
Mimi sijai dinyana na Cindy mimi.
Uko sure?
Sijai hata sijaiona Cindy, hata sijai kutana na yeye kwa maisha yangu.
Eh, ile kuma ni chafu.
Nimekutana na Nyakwal. Mimi hata sijaiona kuma ya Cindy, hata sijaiona kuma ya Cindy, to say the truth. Siwezi danganya nayo. Hata sijaiona, hata sijaiona kwa Telegram mara sijaiona.
Nakwambia hiyo ndio maana unakula wow. Let me tell you something.
Mimi sijawahi ona nayo, siwezi danganya. Mimi sijai kutana na Cindy.
Aki usikulane na mtu kama Cindy. Hata heri tu kabisa ukiwa hata uko na njaa ya kuma guy.
Hapana, mimi siwezi kuwa na njaa.
Ama unaona aje nani Big Five? Aki imagine. Imagine kuma imeonyeshwa kila
Wacha nikwambie Big Five kwanza haezi kupari, haezi kupari.
Ukimnyima wewe utampea.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie, wacha nikwambie, wacha nikwambie Oscar.
Wewe utampea.
Oscar, mimi nikiwanga Kenya, the kind of ladies that are attracted to me, ukiwaona tu hata wewe unaweza sema aha, captain unaweza. Mimi is top notch. Top notch.
Mhm.
Wenye wamesimamisha matiti hivi zimesimama zinaweza kudunga. Wewe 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 wewe.
Zimesimama like saa 6. Umeona?
Wachana na hao wenye unaona hapa machokora wenye unaona hapa TikTok. Hao ni those are
Mhm.
Penye mtu akivaa nguo avai bra, anajiamini.
Aya, unafikiria mimi hey, do you know how much money Unajua how much money I spent when I was in Kenya last time?
Umeona?
No.
A lot.
I can show you the evidence. I can show you right now the evidence. How much money I spent.
No, siwezi jua because mi sijui ulienda kufanya nini home. So, you know, yeah.
No, I can show you. I did not do anything else other than having fun. I can show you how much money I spent, and I can show you how much I went to spend when I go to Kenya again. Mimi, I know I'm thinking of having fun. Na mimi siwezi.
Do you know Captain, do you know why I've always supported you? Of course you don't know why, but let me tell you today.
I know why. Because whatever you supported me, because chua tu venye ulikuwa umeniambia hiyo siku ya kwanza ukikuja kunisupport, Mungu alitenda hivyo venye ulikuwa umeniambia.
Yeah. Alafu another, let me tell you another thing, yeah. Hannah Benta hajawahi kuwa mtu mzuri even to my previous friend who is Kisi Prince. So I knew Kisi Prince too, and I'd also seen what this woman, she I can't even not call her a woman because I think she's a reason it's like a small child.
Mimi niliwatendea, niligonga bao la soko.
And what she did to that man. So that's why I was like,
Mimi niligonga bao. Mimi kama captain niligonga bao, nikafunga bao ingine kali iliweza.
I love and the fact that they were, coming at you, and I'm like, no, no, no. Mm-mm, mm-mm.
Mimi niligongelea msumari yenye Yesu tolewa. Hata wanitusi, hata wakuche wafanye nini, warukeruke.
Na ndio maana I stood with you because it's the truth. They don't like the truth.
Because I fucked her really good.
Alikuwa anadanganya watu ana mimba nini nini. Fuck that bitch.
Nilimwaga sperm yenye nilimwaga hapo ilikuwa almost 26 liters in the 2 months yenye nilikaa hapo. Nika make sure.
And she was lying. Like,
Yeah, so there is nothing she could have.
Alafu akatoka hapa confirm kwanza.
I was so good. No, it was so good. Wacha nikwambie.
Sikia nikwambie. Oscar, sikia, wakati alimeet alikuwa ananyesha.
Smile, wacha niongee on your behalf, wacha niongee on your behalf. Wacha nikwambie Smile, wacha niambie Oscar the whole experience within that Mbrikimo thing. Sasa nikupe experience. Do you want to feel how I felt? How my plan worked out for me? Do you want me to give you the whole experience? Usikie venye ilikuwa. Oscar, do you want me to give you the whole experience?
Are you talking to me? I thought you were giving a story. I'm sorry.
Oscar, do you want me to give you the whole experience venye ilifanyika?
Yeah.
This is how it happened. I was not interested. When I got to Kenya, mimi I was not interested in that girl at all. Siku hata namfikiria, I was focused in other things.
Mm-hmm.
Okay?
Yeah.
Yeye peke yake na venye walifanya na Sabrina akachileta kwangu. Okay?
Mm-hmm.
Alijileta kwangu. Ah, nikasema okay. Kama ni mbaya ni mbaya. You know, whatever gonna happen, gonna happen. So I went with it. When I went with it, I went with it so bad. Because what I did first, I had to teach the small boy RPO. Nikamfunza adabu. RPO alikuwa anapiga simu. Anapiga simu. Kwanza alikuwa anapiga simu hadi nashika simu nikidinya huyo dem. Ninashika simu alilia kama mtoto. Umesikia mwanaume akilia kama mtoto? Anapiga nduru. Si ungeniambia hata nitoe hizo picha zenye nimelipost. Why did you have to do this to me? Alafu anasema eti, I know you are dating a crazy man. See you tell me, see you fiche, usimwonyeshe hizo picha zangu atanianika. I was like, I'm not even interested about kuanika you, baby boy. Mimi, I'm interested in fucking your girl. And that's what I did. I fucked her very well and I make sure she was very pregnant. And then I moved on. Simple. ABC and APC. For her, she was thinking she was stealing money from me. And for me, I was stealing her life from herself. So yeye alikuwa anafikiria ananipia do na mimi nilikuwa najua what I wanted. Yeye aliipa do na mimi I got what I wanted. I wanted a baby, she wanted money. So it was barter trade. She got money, I got the baby. Simple.
Mm-hmm.
Hiyo ni barter trade. She was interested in money.
Yeah, exactly.
He was interested in money. I gave her all my money. She was in charge of my money. So she
Let me tell you something. Let me tell you something.
stole all she can steal from me, but at the same time I got her pregnant. So I won. And then wakati
Let me tell you something, Captain. Yeah. Easy, like, the Kenyan whatever, they do not protect men when it comes to things of, paternal or paternity. They do not protect men when it comes to that. And these people are the quick ones to run and, play victims. And I'm not saying that women, we do that all the time, but for that woman, example, I can say that she's done that to another man that I know, and she was not the victim.
Wacha nikwambie,
She's the one that did that shit.
wacha nikwambie hivi.
So she's been using her followers to attack this man that she's dated.
Wacha nikwambie venye, let me tell you how I felt. Let me tell you what I found out the short time I was with her.
Yeah.
Wacha nikwambie, hiyo wakati alikuwa na date RPO, she was talking with me.
Yeah.
Naona yote mwenye tulikuwa mnafikiria tumekosana na yeye. Hiyo time Otuoma anakufa, she was talking with me. Watu walikuwa nafikiria hiyo time alikuwa na date RPO, si ndivyo?
Yeah.
RPO after game iliisha, unaona penye hiyo game yake iliisha ya RPO yenye hiyo walimtumianga na Homesick hizo magifts.
We Max, toa mkundi yako kwa mamako we.
RPO alisota hakuwa hata na doo ya kukuja Kenya. Alisota ile ya mwisho kwa sababu walikuwa wanatumia credit cards kutuma Lions, eh?
Mm-hmm.
Akasota. Hakuwa anaweza hata kulipa rent ya huko Kileleshwa. So demu alikuwa anakuja kwangu namsaidia kulipa rent. Hmm? Hata unaona hiyo siku yenye anakuja tupa tupa anakuja huko kwa nini? Hiyo time hata mimi ndio nilikuwa nimemchagulia dress. I have videos to prove the same. Alafu hiyo ikaenda hivyo venye imeenda. So mimi I was not interested in her. Like nilikuwa najua she's useless. To me she was as useless as they can get. Sasa wacha nifike Kenya alafu nishike simu yake. Mapeshte wa RPO akina sijui nini wako hapo wananyongesha huyu dem. Imagine nilipata conversation nyingine, jamaa mwingine beshte wa RPO ananyongesha huyu dem, anamwambia achingishe vidole kwa kuma. Baby, are you coming?
Huyo Charlie beshte ya RB alikuwanga ni nani?
Eh, anamnyongesha alafu
Ni alikuwanga ni ule alikuwa anaitwangwa nini?
ai, it was so bad. Like hao mapeshte wote wenye unaona wa RPO.
Kuna ule mwenye alikuwa anaitwangwa.
Niko na hizo recordings naweza angalia nikuambie.
Kuna mwingine nilikuwa najua chai yake alikuwanga anaitwa
Walikuwa wanamnyongesha, walikuwa wananyongesha huyu demu wanamuongeresha. Like unaona venye unaweza ongeresha malaya.
Aki, tena niangalie aki, kuna chai ya huyo mmoja, kuna chai ya mmoja nilikuwa najua hapo hivyo mwenye nilikuwa na hey, we alikuwa anaitwa guys, you remind me, walikuwanga wawili best akina RBO, Omsik, Omsik, Omsik.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie Oscar, hata sitaki kukumbuka mimi. Hata sitaki kukumbuka. Sitaki nikumbuke mimi, wacha nikwambie first. Wachana huo msiki kwanza. Unaona hao wengi una wachana na huo msiki kwanza.
Huyo Homesick chai yake niko nayo hivi.
Huo msiki is just a small toddler.
No, but I have the tea yake.
Ni mwenda wa mwingine.
Pia na yeye alikuwa yuko inbox ana
Wachana nao. Wengine sasa nilikuwa napata hapo mtu anamwambia eti weka vidole kwa kuma hivi nimeweka. Umesikia aje? Eti anamjalisha.
kiwaki I listen more.
Alafu those are the motherfuckers.
Kwani kuma mamako imepotea?
Those are the motherfuckers that are claiming to be RPO's friend. Sasa alafu nilipatana na wasee wengi, wasee wa Kenya wenye walikuwa wanadinyana na wao. Alafu huyo jamaa mwenye alikuwa anaitwa huyo jamaa, unakumbuka hiyo time yenye walikuwa na advertise na share hiyo ni ya nini ya Kakamega. Hiyo nini? Kakamega anatoa sijui walienda siku stream.
Takataka unaniambia ninyamaze, ninyamazie mamako mbwa hii.
Oscar, unakumbuka hiyo wakati wenye waliendanga ku advertise nini huko Kakamega? Sijui beauty shop, sijui wanatolea mafuta. Sheri alikuwa anatolea anawekewa matako, alafu huyo alikuwa anatolea mafuta kwa tumbo. Ilikuwa inaitwa aje? Huyo jamaa alikuwa anaitwa aje? Lux Spa. Lux Spa, whatever that word was in Kakamega. Hmm? Napata huko anampembeleza, anamwambia please love me, sijui be my boyfriend. Ni Mkikuyu mwingine mwenye alizaliwa sijui wapi, anaongea kama mzungu lakini ni Mkikuyu. Ah, alafu hizo pesa zote zenye RPO alitumanga hizo na Homesick walitumanga kwa gift. Huyo jamaa ndiye alipewa. Akaenda nazo chini ya miti, akamwambia anaenda kuuza diamond. Sasa rudi hadi saa hii. Mamaka anaendelea kumwombea arudi. Mama anapenda anaendelea kumwombea arudi arudishe hizo pesa. Sasa hizo ujinga zote mimi nikaona, mimi I was in one goal. Mtu mwenye alikuwa anafaa kunishikia mimba ni Sabrina. Okay?
Mm-hmm.
Sabrina ndiye alikuwa anafaa kunishikia mimba. Sasa venye Ana alikuja, Sabrina akakuwa because
So Hana, in short, Hana alishika unwanted pregnancy.
no, alishika kwa sababu yeye alikuwa anataka pia, lakini kwa sababu
Mm-mm. But wewe ni unwanted, jua huku unataka.
mimi nilikuwa nataka, mimi mwenye nilikuwa nataka, mwenye tulikuwa tumeplan na yeye ilikuwa ni Sabrina.
No, listen. Alishika jua huku unataka because huku unataka kuzaa na yeye, ulikuwa unataka kuzaa na mwingine. So it's unwanted.
Mimi kwa akili yangu nilikuwa nataka kusana Sabrina.
Sabrina.
So
Lakini Hana akazaa na wewe because ameshika mimba baba kufua, so that means it's unwanted.
sasa tuweze sema ni unwanted, tuseme hivyo kwa sababu ya mtoto, kwa sababu ya mtoto tuseme hivyo, tuseme
Huku unataka. Yeah, of course juu ya mtoto hatuwezi sema hivyo, but of course in science siku zote itasemwa it was unwanted.
tuseme hivyo, tuseme hivyo. But ilienda venye ilienda, so mimi kwa sababu hiyo time tukiwa Kisumu, Mtu mwenye alikuwa anatapika hata tukiwa kwa live.
But Hana aibu, aibu kwa kushikia mtu mimba mwenye hakutaki.
Ah,
Ooh.
hata tukwambie, hata
Si unplanned, ni unwanted. Hakuwa anataka kuzaa na yeye, alikuwa anataka kuzaa na Sabrina.
wacha tukwambie,
Thank you.
wacha nikwambie, hata tukiwa karibu, wachana nayo.
Hana aibu. Ooh.
Hata tukiwa Kisumu, unaona tukiwa Kisumu hiyo time tukiwa Kisumu, mtu mwenye alikuwa anatapika, mtu mwenye alikuwa mjamzito hiyo time ilikuwa ni Sabrina. Sabrina was very pregnant. Every time she was showing.
Niko na swali.
No. No, to say the truth, it was wacha niseme ukweli.
Thank you, thank you. Thank you, Ismaila. Niko na swali, niko na swali mpenzi.
Wacha nikwambie ukweli. Si nikwambie ukweli, hizi nishaisema. Hiyo time tukiwa
Niko na swali mpenzi, wacha nikuulize.
Hizo.
Sasa mimba ya nani ya Sabrina inaweza kuwa ni yako pia?
Wacha nikwambie, Sabrina, she was very pregnant when we were in Kisumu. Okay? Mimi that's what I can tell you.
Aha.
She was actually hata online, tukiingia online ukiangalia hizo video za kwanza tukiwa kwa port nini, everybody knew that Sabrina was pregnant.
Mhm.
Okay?
We takataka, mbona unatusi nani? Wacha ni mute gasi.
Achana na huyo, achana na huyo mwenye anatusi huyo, ako na hasira zake. Babake alimdinya akashika mimba, sasa lazima tutusi.
Na mute, mute.
Tuendelee tu focus, we focus. Hello, Jason.
Hi PH, hi baby.
Huyo ni Jason, huyo ni Jason.
Mhm.
Mambo Jason.
Mhm.
Acha nikwambie, so mimi umeniuliza swali, so hiyo achana nayo, hiyo it was nonsense. Mimi wakati nilikuwa Kisumu, the person who was so pregnant, tukienda hata Bungoma, mtu mwenye alikuwa hata tulikuwa tunasimamisha gari kwa barabara atapike, alikuwa ni Sabrina. Sabrina was so pregnant at that time. Kila mtu alikuwa
Unaniambia poa sana bro, wewe PH.
kila eti bro.
Hey, naitwa bro.
Hiyo ni Jason, imagine ni Jason anakuita bro. Ama amenisalimia mimi pengine. So acha nikwambie, acha nikwambie, acha nikwambie, acha nikwambie. So tukatoka huko,
Sasa leo mnispoil na gift. Wewe Jason, nenda uko level 40 na yako ni kupeana huko. Is okay.
ako hata kuna ingine ako nayo urefu fupi, wacha
Hata wewe captain uko hiyo levels na kazi yako ni kupeana kwa kina Cindy. Is okay. You are bad people.
utaona.
Haya, endelea.
Okay, wacha nikwambie. So hiyo time we did whatever we did, so tukarudi Nairobi, then we were going to Dubai. Okay?
Yeah.
But at the same time, before turudi to Dubai, on the 26th of March, Mbilikimo alishika mimba tukiwa Kisumu.
Mhm.
So
Sabrina.
Sabrina was already pregnant hiyo time.
So nani umesema venye mlitoka nini Dubai akashika mimba mkitoka
Eh, Mbilikimo ndiye alishika mimba on the 26th of March.
who?
Mbilikimo alishika mimba
Oh, Bilikimu umesema Bilikimu. Okay. Mhm.
alishika mimba on the 26th of March.
Yeah.
It was on a Monday.
Mhm.
Okay? Tukitoka sasa Kisumu ndio tupande tukuje tuende Dubai. So tukiwa Dubai,
Mhm. Gina, hi baby. Mhm. Hi Jade.
she was already pregnant, okay?
Mhm.
And I knew she was pregnant because she was spotting all over. Like hiyo kwa kitanda tulikuwa tunalala every single day, it was blood all over. Tukidinyana tu, it's blood, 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 because you know when you get pregnant there is that spotting that you have during that first week. So yeye hakuwa anaelewa. So she didn't actually believe that she was pregnant at then until tumetoka Dubai tumekuja Kenya, when tukaenda Nanyuki tukamaliza.
Mhm.
Sasa tukitoka Dubai tukakuja Kenya, Sabrina alikuwa already ameenda mrengo ingine, alikuwa already ameenda kwa culture, alikuwa ameturuka ameenda kwa culture.
Mhm.
Sasa tukachukua Paris akatujoin because this we can't survive as two people, so we had to look for another person. So tukaletanga Paris. Tukifika Nakuru ndio tulitest for the first time, alafu tukapata she's pregnant. So when tulipata she's pregnant, alafu tukaenda Aga Khan tukatest tena.
Was Hannah present mkitestia mimba ya Sabrina?
Waachana hiyo, Sabrina already ashaenda. Hiyo story ya Sabrina ilishianga before tutoke Kisumu, tumeenda Dubai, eh? So
Hold on. Umesema Mbilikimo ndio alikuwa pregnant before Sabrina.
wewe uelewi, ufuatilii. Sasa siwezi rudia tena.
No, hold on. Okay, I swear to God, I swear to God. Ni kama nimesikia ukisema
Wewe ndio ufuatilii, ulikuwa absent minded when I was talking and I can't repeat myself.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Guys, I mean, I swear to God, I'm sorry.
Tuanzie hapo venye mwenye alishika mimba on 26 chua tu ni Mbirikimo. So ukimhesabia mimba yake yenye ako nayo,
Okay, so Bilikimo ndo alishika mimba wa kwanza.
Tukikuwa Kisumu, Sabrina was pregnant already. Kama alitoa, but she was already pregnant. She was vomiting. Tulikuwa tunasimamisha gari tukienda nini. She was very pregnant. Hata kila mtu tukirecord videos, she was the pregnant one. Hata tukipika chakula alikuwa anatapika before kule. She was the pregnant one.
Alafu mkaenda Dubai, mkirudi,
Everybody knew she was pregnant. Hata watu wa TikTok walikuwa wanajua ako pregnant. Like it was seen.
alafu mkaenda sasa Dubai from Kisumu, right?
Tukatoka hapo Kisumu, tukaenda Dubai. Tukaenda Dubai.
Mkirudi from Dubai ndio Bilikimo alikuwa na mimba.
Before tutoka Kisumu, alishika mimba on the 26th of March. Nikwambie mbona najua alishika mimba on the 26th of March? Kwa sababu mimi na yeye tulikuwa tumeangalia calendar, because before then we were not fucking because she was not feeling okay huko chini. Alikuwa amedinywa alafu alikuwa
Ile story ya nini ya kasu, kwa Swende ama sijui ilikuwa nini mlikuanga naye.
kaswende hakuwa na kaswende, she was just like that.
Haikuwa Kaswende but ilikuwa ile story yenye mlikujanga mkasema.
Alikuwa amedinywa sana, alikuwa amedinywa sana. So na hakuwa amezoea kudinywa. Kilembe ilikuwa imekataa kudinyika vizuri, so alikuwa lazima achukue break. So but kwa sababu yeye alikuwa anataka kuwa pregnant, akacheza na akili yake, akachua operation yangu my fertile window is ending on Monday on the 26th. So akasema lazima anidinye before then because she wanted to be pregnant. Tukadinyananga on the 26th na that's the day she got pregnant, because that was the day angepata kuwa pregnant, because that was the day of her ovulation. So ndio maana mimi nikisemanga I know the exact day alipatanga pregnancy, hata yeye anajua the exact day alipata pregnancy, because the last day alipata period ilikuwa on the 12th. Alianza kupata period on the 12th of March, lakini sasa the day that she actually got pregnant, hata yeye anajua, hawezi kataa. That's why nikisema mtoto ni wangu, mimi najuanga mtoto ni wangu.
Niko na swali, niko na swali. Sasa juu mwingine alikuanga na mimba huko Kisii.
Ah, ah, huyo story zake hiyo tutaongea baadaye.
Ulikuwa unajua unadinya kitu iko na mimba?
Hakuwa na mimba hivyo venye unasema wewe uelewi. Si mimi ndio nakwambia, mimi tukianza na yeye
Ulisema alipima alikuwa na mimba huko Kisii. So
hakuna, yeye ndiye alinichukua kutoka airport, alinichukua kutoka kwa airport, okay? When
basi umesema alikuwa na mimba venye mlipima already alikuwa na mimba huko Kisii.
kila Nakwambia hivi, wewe hukusikia venye nimeongea, nimesema hivi. When we were in Kisumu and Kisii, the only person who was seen as being pregnant, mwenye alikuwa anatapika, alikuwa na signs zote za pregnancy, alikuwa ni Sabrina. Tukienda hadi Bungoma, tukisimamisha gari, mwenye alikuwa anatapika ni Sabrina. Tukidinyana kwa gari, mwenye alikuwa anadinywa kwa sababu ako na hormones because she's pregnant. Mwenye alikuwa anapewa special treatment alikuwa ni Sabrina because she was pregnant at that time. At least sisi hatukupima.
Exactly. Umesema because she was pregnant at that time.
Hatukupima.
So that's why I'm asking you.
Yeah.
Were you aware that ulikuwa unadinya mtu ako na mimba?
Sasa kama alikuwa na mimba alikuwa ni yangu because
But wewe huku unajua. Is that what you're trying to say?
tulikuwa tunachua. Sasa kama we were giving, si alikuwa tulikuwa tunaongea online.
That's exactly what I'm saying. Like, come, because that's what you're trying to say that mlikuwa mnajua already ako na mimba.
Mbirikimo alikuwa anaongea online. Mbirikimo alikuwa anaongea, si Mbirikimo alikuwa anaongea online.
That's what I'm saying. Wewe ulikuwa unajua unadinya mtu ako na mimba.
Kuna hizo videos. Endo angalia hizo videos. Mbirikimo alikuwa anaongea online, tukiwa online. Endo angalie. Tuende angalie hizo online videos zenye ziko recorded.
Wewe FRG usijaribu kutukana Samir ukimwambia ni mjinga. Hapa hakuna mtu anaweza tukana Samir. Let me tell you something.
Ah, mimi hata nikiwa mchinga siwezi kuwa kama yeye.
Na mweke mpaka kwa mikufu yenu. Kwanza Samir, wacha nikuweke moderator ublock motherfuckers.
Hata nikiwa mchinga siwezi kama yeye. Siwezi, hata nikiwa mchinga siwezi kuwa kama yeye kwa sababu yeye hajai dinyana hata mtu mwenye anaweza dinya ni sister yake na mamake.
Mimi hapa kwa live yangu hakuna mtu anaweza kublock Samir.
Mtu mwenye anaweza dinya ni huyu mtu mwenye anaweza dinya, wacha huyu mwenye ananitukana, huyu mwenye ananitukana, mtu mwenye anaweza dinya ni mamake na sister yake.
Hakuna mtu anaweza kutukana Samir. Hakuna, nobody. Hakuna mtu anaweza tusi Samir kwa live yangu.
Hawezi dinyana na mtu mwingine.
Never.
Hawezi dinyana na mtu mwingine, mtu anaweza dinya ni mamake na sister yake. Hao ndio watu wawili anaweza dinya. So aenda ajaribu mamake ama sister yake.
Kwanza utadinya mamake mpaka kwa masikio. Magasia.
Mi nasema, mi I'm saying the truth, man. I'm saying the truth.
Samir, hebu comment hapo chini nikuweke moderator.
Hata usiniweke, weka hivyo tu venye.
No, comment hapo chini nitakuweka.
Ai, hata usiniweke
Ameandika ati ukiachwa achika, mjinga. Kama ukiachwa achikwa, mbona wewe mwenyewe hujanini? Mbona wewe mwenyewe hujaachika?
Kumala msenge.
Mimi nimeachwa na kwanza, nimeachwa na nani?
Hizi type.
Siaulizie tu nimeachwa na nani. Mimi sijaiachwa na mtu.
Hebu aya, Samir, kwani hujani follow back? Inasema only add nini moderators, imesema you can only add followers as
Huwezi
Moderator, kuna mtu nataka kufinya shingo saa hii, kuna comment nataka kufinya shingo na naiblock.
moderators.
Msifinye watu guys, wenye inauma wache waume. Mimi napendanga watu wakiuma kifua hapa na wao.
Samir, you don't follow me back.
Mimi nina following watu mtu mmoja tu kwa hii TikTok.
Mwenye anadinya sasa.
Wow. That's why I'm wondering like why I can't nini put you on there. But guys, do not fucking insult Samir.
Ah, wacha wanitusi, mimi I like it.
No. Samir, I won't let that. You know they are used to doing this.
Napendanga wakinitusi because the only reason why wanaweza nitusi kwa sababu me I'm not like them.
No.
Mimi what I can do they can't do.
Samir anatufurahisha na mkundu ya huyo mwenye anaofurahishanga.
Sasa
Thank you.
wacha nikwambie hivi, mimi I'm very, mtu akinitusi, what I can do they can never do.
Kasi, yes, it's right here akitukanana. Mbona mnamfuata mahali penye yako akitusiana? Si mkae kwa ule mwenye atusiani? Mbona mnang'ang'ana kumtafuta penye anatusiana?
Wacha ni block hiyo sasa. Wacha ni na ananifollow, imagine.
Kilichowaleta hapa ni nini?
Mbona mumuulize muulizie mbona ananifollow, mbona
Wacha kuwapatia we sikia, wacha kuwapatia energy. Wacha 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 watu. Wachana na wao.
Hey.
ananifollow?
Susu hapo chini comment section muende mlale mwenye kuna negative wewe.
Muulizie mbona ananifollow, mbona ananifollow kwanza, tuanzie hapo, mbona ananifollow?
Kuna mwenye ametuandikia you can't be like us. How can we be like you? How can we be like students?
Ah,
And
Wenye mnatufuata.
mwacha niendelee na story zangu.
Of course we cannot follow you to your lives, to your miserable lives.
Mwacha niendelee na story. Mumeanza kupigana na comment section. Mumeanza kupigana na niendelee na story zangu.
achana, umeanza kupoteza mwelekeo, umeanza kukaa yule mzungu. Hebu achana hizo comments.
Hai. Wewe si mimi niendelee na story zangu. Comment section they can keep on.
Yeah, continue with the story, Nani.
Wacha waendelee venye waliendelea.
Captain.
Mimi wacha nikwambie.
But I wanted to put you as a moderator ndio umute wale you don't like.
Ah, si lazima. Mimi I don't care about those people.
Okay. If you don't mind, it's fine.
They are they are just people, so they want to learn from me, but they are in denial.
Okay.
So they want to insult me thinking that I will give them maybe attention. Okay, so mimi ikafika mahali nikafikiria, nikaona kuna mwenye alikuwa anataka kula doo yangu na kuna mwenye alikuwa anataka kunisavia doo yangu na kuna mwenye, so mimi I wanted a kid.
Okay.
I was desperate for a kid in Kenya because I don't have anybody who was ever, mimi sijai tiana mimba Kenya because sijai, I've never wanted to. Okay, so this time I wanted to have a kid in Kenya. The person I wanted to have kid with alikuwa already skeptical. She was pregnant, but I was not sure if she's pregnant or she's not, so I didn't want to take chances. So nikasema what the only person who I knew was not going to get pregnant was Paris, because Paris yeye nilikuwa najua ameweka sindano. She's my friend for a long time, so yeye nilikuwa namuelewa, nilikuwa namjua, like I know what she does and I know venye ako and I know how she operates. But the other two, I know they were open because I knew this woman also was desperate to have a kid. I know she was also desperate to have a kid. And I was also, I needed a kid. So nikasema, and she was after my money. Nikasema, okay, if you want my money, I can give you my money, but I need a kid in return. That's how it happened. She got pregnant on 26th of March in Kisumu. We went to Dubai, came back, came to Nakuru. We confirmed the pregnancy. She went to Aga Khan Hospital. Aka confirm pregnancy. Lakini unajua Aga Khan is very expensive. When we broke up, she could not sustain to go to Aga Khan anymore. So akaenda Komolak, ndio anaenda kusalia huko Komolak, ndio mmemwona huko akiadvertise huko. So no matter what they think or feel, Mimi ndio wala uliona wakati tuliachana na yeye, she could not survive even in Kileleshwa for even another month. She had to hama from Kileleshwa akaenda huko kwa Machakoras, akatoka kwa hiyo hospitali Aga Khan akaenda kwingine, because what I give to you, what captain can give to you, nobody else can give it to you. Nobody. They can come, Boskani wanaweza kuja hapa wasema wanaweza kuletea gifters, sijui wafanye nini. There is nobody who can bring that comfort that I bring. There is nobody. Mimi ndio nilimtoa Chucha, mimi ndio nilimtoa Chucha nikamleta Kileleshwa.
Yeah.
Na venye nilimwacha Kileleshwa alihama mbio mbio akatoka huko. Na mimi ndio nilimtoa hospitali za kijijini nikamleta Aga Khan. Na venye nilimwacha Aga Khan alitoka mbio mbio akaenda Komlak. So aenda asarie huko vizuri apate mtoto, then we will tutakuwa baba na mama. At this point there is nothing else. But other than that, mimi I have no feelings for anybody. I have no bad feelings for anybody. I'm just, it's good vibes to everybody. Sina shida na mtu. Hmm?
It's so ridiculous though how she tries to tell people that she don't need you, but then she moves around talking about all these crazy shit.
She will, what, let me tell you this.
So
No matter what she says or she doesn't, she will always want me because there is nobody who can fill my space. Hata nikwambie say hata mchanga TikTok, hata mchanga, wacha nikwambie, hata mchanga TikTok, hata mchanga TikTok.
you know what? I don't support her either because I know she's not a good person. Yeah.
Amwezi changa for 3 years, 4, 5 years. A
I personally know she's not a good person. She's a user.
baby is an 18 years commitment.
The same way she did to Kisii Prince is the same way she is trying to do to you.
A baby is an 18, a baby is an 18 years.
She's a user, and that's a fact.
Wacha nikwambie, a baby is an 18 years commitment, okay? Mimi ndio maana sina wasiwasi, she can anaweza rusha mdomo.
Yeah.
Si alikuwa anawaambia hapa kitambo, alikuwa anawaambia ako na nini? Ako na nini? Sijui alikuwa anasema ni ako na mtaita. Ako na mtaita, sijui alikuwa anasema ni ako na mtaita. Juzi nimemwona wako na RPO, wanasema wako iachana na RPO. Sasa she's just a roast element. She's just a confused element who doesn't know what she wants. But she's a good at the reason why I love her. The reason why even hata mimi nilikubali ashike mimba. She's very resourceful.
Mm-hmm.
Anajua she knows how to look for money.
Umesema the reason why you love her. You still love her?
No, I don't. Yeah, of course she's my baby mama. I care about her. But this is what
No, but you said the reason why you love her, so you still love her.
the reason why I loved her. That's what I said. The reason why I
Oh, you love her. Oh.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.